Bwana msikilizaji, karibu sana katika hii sehemu ya pili, mzigo mtamu kuitwa Jasmini. Hii ni simulizi nzuri kweli kweli kutoka kwake bidada Lisa Bwala. Bibi naitwa Ankojay Beniko hapa kwenye mic kwa ajili ya kuhakikisha ninakusimulia huu uhondo mwanzo mpaka mwisho. Sasa bwana, katika sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Jasmini akiwa amelala na mwanaume asiyemjua, anaamka asubuhi anajikuta ashadinywa, na mbaya zaidi anaona gari ya sponsor wake yule Mr. K anaingia pale ndani, na mbaya kubwa kuliko anaonekana na Zuu akishuka kwenye gari ya Mr. K. Sasa tukawa tunajiuliza hili fumanizi zito hili ambalo linamkuta huyu bidada kuitwa Jasmini atalihendo vipi? Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu iliyopita. Bana, karibu sana tupate kuendelea kwenye hii sehemu ya pili. Mapenzi yanauma. Na mbaya zaidi yule unayemtegemea ndo anakufumania. Jasmini, bwana, karibu. Nyie acheni tu, mimi nawaambieni. Nakuja kushtuka ni asubuhi, lakini nipo kwangu na kujiangalia vizuri huku nilikuwa nimeingiliwa. Yaani tayari nilikuwa nimeshadinyana kwa sababu yale mauchafu chafu ya yule mwanaume yalikuwa yamebaki humu kwenye mapaja yangu. Nyie Mungu wangu, nikawa najiuliza nini hiki? Kuangalia vizuri kulikuwa kuna mkaka pembeni yangu kwenye kitanda. Ha! Kwanza pale pale nikamwamsha haraka. Nikamwambia wewe ni nani? Na sio nani tu, wewe unafanya nini hapa? Nyie, yule kaka akajifanya kama vile kucheka yani. Yaani kama vile alinichukulia baridi, yani kama vile alinichukulia poa, yani kama vile alikuwa ananidharau. Nye, nilikwazika. Nikamwambia sikiliza, nakuomba utoke haraka. Nakuomba utoke haraka. Toka nisikuone. Yule kaka akavaa pale nguo, akaondoka. Sasa Jackie alivyosikia kelele akaja. Jackie alipokuja akasema kuna nini? Nikaambia, yani nikamweleza jinsi ilivyo. Jackie akasema, uwe makini. Unajua Dazu haaminiki Edia, eh? Tuombe kusiwe kuna jambo. Sasa kama umeingiliwa hivyo, hapa kuna kitu sio bure. Nikamwambia nisikilize Jackie, sijawahi mimi kuzima. Mbona mi pombe nakunywa? Hasijai kuniendesha hivi. Alafu mimi nilikuwa nakunywa pombe ya kawaida tu. Kweli mimi ndo nizimie? Nisijue nini kilichoweza kuendelea? Hapana, mimi kuna kitu aliniwekea. Sasa wakati naongea na Jackie tunashangaa shangaa wote hapo. Nikaoga nikaenda kula. Muda huo Jackie alikuwa amepigiwa simu kwao kwamba kuna msiba, na Jackie alikuwa ametokea Mwanza, ikabidi aende. Kwa nikampa hela akaenda. Maana mimi nilikuwa naachiwaga hela nyingi sana na yule sponsor wangu Mr. K. Yaani hapo ndani sina, sijui niwaambiaje. Sina account wala sina nini. Yaani sijui kama kuna kesho. Nyie mimi mwenzenu kichwa ngumu, nilikuwa sijifunzi kuweka akiba. Sasa siku hiyo nikampigia sana simu Dazu. Dazu akawa hapokei. Nikaachana naye. Nilijua huyu kafanyaje, kanikomoa. Basi mi kesho yake mida ya saa 4. Saa 4 hiyo nikashangaa geti linagongwa. Nikaenda kufungua geti, nyie Mtume Muhammad, Mr. K huyo hapa. Mr. K akashuka pale katika gari, lakini alishuka alikuwa amekasirika vibaya mno. Mara nikamwona Dazu naye anashuka kwenye gari ya Mr. K. Mungu wangu, mjue nilishtuka kwamba hii ikoje hii. Mr. K akanitupia picha usoni, alikuwa ameshika picha akanipiga nazo usoni pa. Akaniambia, we malaya, nakupa kila kitu. Kila kitu nakupatia humu ndani. Lakini kumbe unanisaliti tena katika nyumba yangu, we mshenzi. Kweli nimeamini kunguru hafugiki. Hata umfuge katika banda gani, atarudi majaralani kuokota mizoga. Nyie, Mr. K aliposema hivyo, nyie nilipigwa na butwa. Nilishindwa hata kujibu. Unajibu nini? Na mapicha pale lele lele yote umewekewa. Nilichokifanya mi pale nikainama, nikaokota zile picha. Kuangalia hivi, ni za mimi Na yule kaka nisiyemjua tumelala, na zingine ananibusu, yani anananilia huku kwenye anafanya hivi kwenye hizi nido zangu, picha za matendo ya hovyo hovyo. Alafu cha kushangaza, mimi kwenye zile picha nilikuwa naonekana mzima mpaka sura, yani naonekana kabisa, yani natabasamu na kifurahi kile kitendo. Lakini yule mkaka alifichwa, hakuonekana sura wala hata mwili wake hauonekana. Ni wazi hii mipango ilikuwa ni ya kunidhalilisha mimi, kwa sababu kama lingekuwa labda ni jambo la bahati mbaya, hata yule mkaka angeonekana. Haiwezekani yule mkaka anidinye, alafu kwenye haya mapicha anaonekana mimi tu, mwenzangu amefichwa haonekani. Ni pale pale nilijitutumua, nikamwambia baby, naomba unisikilize please, nakuomba unisikilize. Yule sponsor akaniambia nikusikilize, nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Nauliza wewe malaya mchafu wewe, nikusikilize, unataka nikusikilize, nikusikilize nini? Nilikupenda sana. Nilikupa maisha. Nikakutoa shimoni kukupa nyumba ya kuishi, nikakupa pesa, lakini wewe jinsi ulivyokuwa malaya, umefanya kitu gani? Hapo Mr. K anazungumza hivyo, kwanza alikuwa amenikaba. Yaani navuta pumzi kwa shida, akatoa pale simu yake akanionyesha video, nilikuwa niko na kunywa pale bar nilipokuwa nimeitwa na Dazu, akanionyesha hiyo video. Mara hiyo video inaonekana kabisa nimebebwa na yule mkaka juu juu mpaka kwenye gari yangu. Alafu cha ajabu Dazu hajaonekana kwenye hiyo video kabisa kabisa, na wakati alikuwepo na tulikuwa wote. Hapo nikawaza, nikaja nikapata jibu ya kwamba Dazu yeye ndiye aliyepanga huu mchezo mzima, na yeye ndiye aliyechukua hii video. Na video ile ikaendelea kuonekana mimi ndo nashushwa kwangu sasa, natolewa kwenye gari, naingizwa chumbani huku nabebwa, lakini napigwa mabusu ile mbaya mpaka naekwa kitandani. Video inanionyesha naekwa kitandani, natolewa mpaka nguo, nachojolewa mpaka nadinywa. Sasa hapo mimi nitasema nini? Ikabidi nimwambie huyu sponsor, nikamwambia baby, nakuomba unisamee. Mimi kiukweli sielewi chochote, nakuomba unisamee. Sasa wakati mimi naomba msamaha kwa huyu sponsor wangu, maana ndiye anayeniweka mjini. He, saa ngapi Dazu asidakie? Dazu akadakia, akaanza kumwambia yule sponsor, ungeniuliza mimi Mr. K kuhusu watu wangu, mimi ningekwambia ukweli. Huyu mtoto ni wa aina gani? Huyu mtoto ana mabalaa. Mr. K, ona unapoteza pesa zako tu kwa huyu mshenzi. Huyu ni malaya mchafu, huyu anapenda madudu, hawezi kuacha malaya nakwambia. Yaani huyu kati ya wasichana wangu, huyu ndo mjinga. Yaani huyu malaya huko damuni mwake, wala sio hata pesa. Huyu anachokitafuta sio pesa. Yaani wewe hata umpe benki akae nayo, hawezi kuacha. Anapenda mambo kidinyana, anapenda kudinywa huyu. Si unaona? Yupo na kijana mdogo tu, na hapa inaonyesha wewe ndo ulikuwa upo. Yaani kana wewe ukiwa haupo, yeye mwenzako ndo nyuma anadinyana. Tena nyumbani kwako Mr. K. Wewe Mr. K 10 unalipa kodi, ona hili linakuja ile mwanaume linamlala vizuri tu. Si unaona hayo mavideo, unaona hayo mapicha? Nyie Dazu alijua kupigilia msumari yake ya Mungu. Nililia sana kusikia yale maneno. Pale pale ule sponsor wangu Mr. K alianza kunipiga. Alinipiga kipigo cha mbwa mwizi. Alinipiga sana. Na baada ya kuona mimi nalia kwa sauti kali, mimi nikaomba msaada. Lakini akanifukuza, akaniambia toka. Toka hapa nisikuone. Toka kwangu. Nikamwambia mimi nitakwenda wapi? Sina pa kwenda. Na mimi sijafanya hivyo, nakuomba unisikilize. Akasema mimi sijui, ila hapa ni kwangu, nakuomba utoke malaya wewe. Wewe ufugiki. Nyie msikilizaji huwezi kuamini. Nilipiga magoti kwa Mr. K. Nilimpigia magoti, lakini Dada Zuu akanikokota mpaka nje. Yaani nakwambia Dada Zuu ndo alikuwa kimbelembele kipambe kweli kweli. Na huenda Mr. K angenisamee, lakini kwa sababu ya huyu, nakwambia Dazu akanikokota mpaka nje, akanitoa mpaka wigi nilikuwa nimelivaa akachukua. Hapo kichwani ndugu yangu nina tano. Yaani tano namaanisha nilikuwa nimesuka zile tundekerioni zilikuwa ziko tano. Nilifukuzwa kama mwizi. Niliondoka pale nalia. Pale nje kulikuwa kuna watu wameshajaa, tena walikuwa ni wambea wa jiji. Yaani wambea wa jiji nikimaanisha kwamba wanapenda matukio. Wanapenda matukio ile mbaya. Wakawa wananiangalia wananicheka, na vile jinsi nilivyokuwa mimi nakula bata nyie. Nilikuwa natoka na gari.
Miwani ya gharama, msomalimie, nilikuwa najiona mimi ndo cash madam. Yaani mimi mjini walikuwa wananiita cash madam. Natembelea gari kweli. Sio chombo cha usafiri. Unajua kuna chombo cha usafiri, afu kuna gari. Mimi nilikuwa natembelea gari. Leo hii nafukuzwa, sina hata kijiko. Hapo sina hata simu wala nini. Yaani maana simu kwanza si zilikuwa ndani. Na mimi sikuweza kuruhusiwa tena kuingia ndani. Niko mimi kama mimi. Sasa niende wapi? Nianzie wapi? Basi pale niliondoka lile eneo kwa mguu, nikawa natembea tu, sijui hata niende wapi. Yaani sielewi, Dar es Salaam mimi ndo mgeni. Sasa bwana, katika zile pita pita zangu nilipita kwenye mgahawa mmoja hivi. Huo mgahawa ni wa mtaani, na hapo njaa ilikuwa inaniuma hatari, lakini sina hata senti 100 mbovu. Nikamkuta mama hivi ambaye ni mtu mzima, alikuwa anamwaga maji kwa nje. Nilimtazama. Yule mama akaniambia, "Wewe binti, mbona unatembea huku unalia? Nini kimekupata?" Mimi kwanza kusikia hivyo ndo nikaona hapa hapa. Nikaongeza kilio. Akaniambia, "He, wewe binti njoo kwanza huku, hebu njoo." Akanishika pale mkono. Akaniambia, "He, kuna nini? Hebu niambie, usilie. Labda naweza nikakusaidia binti. Kuna nini?" Nikamwambia, mama, mimi nimefukuzwa na mume wangu nyumbani. Sina pa kwenda, sina ndugu hapa Dar es Salaam, niko mimi kama mimi. Yule mama akasema, "Ah jamani, anakufukuzaje binti mzuri kama wewe eh? Ila nyi wanaume hawa wanaume." Sasa yule mama akawa anashangaa, mama watu maskini ya Mungu angejua tabia zangu. Mimi ndo nikasema, mama, yani hata sijui kwa nini ananifukuza. Sijamkosea kitu. Amenipiga, kaniumiza, ona mama ona. Yule mama maskini ya Mungu akaniambia, sasa unakwenda wapi? Muda huu wewe unakwenda wapi? Nikamwambia, mama, hata sielewi ninapokwenda. Kiukweli sina pa kwenda mama. Mimi ni yatima, kwetu ni mkoani. Hapa da mimi natembea tembea tu, sijui niende wapi jamani, mimi maskini ya Mungu mimi. Hii mama, mimi naoneswa. Mama, mimi nanyanyaswa mama. Wanaume hawa mbwa, mbwa kabisa mama, mimi nakwambia wanaume hawafai. Kwa pale sasa nikawa nalia kiuongo na ukweli. Yule mama akaniambia, ah, binti yangu, binti yangu, kaa hapa, kaa hapa, hebu kaa hapa. Kweli nikakaa. Yule mama akahudumia pale wateja na mwishowe akanipatia chakula nikala. Yule mama akaniambia, mimi mwanangu naishi hapo, naishi nyuma tu hapo, nyuma ya huu mgahawa. Kwa hiyo twende ukaoge kwanza, alafu kisha tuongee. Nikasema sawa mama, asante. Kweli nilimshukuru yule mama. Akanipeleka kwake nikaoga, akanipa gauni fulani hivi, akaniambia hili ni gauni. Ni gauni la binti yangu, mnaendana na miili yenu, hebu vaa. Kwa kweli nilimshukuru sana yule mama, nikavaa lile gauni. Lilikuwa ni gauni zuri tu, ila ni la kawaida lakini ni la heshima. Basi akasema, kaa hapa tutaongea. Ngoja kwanza niweke vitu vizuri, niwatoe kwanza na wateja. Nikamwambia mama, sawa, hakuna shida. Basi mimi nikawa nimekaa tu pale kwa yule mama. Yule mama akawa ameenda kuhudumia wateja. Mida ya saa 10 hivi mlango ukaja ukagongwa. Mimi tena kujifanya mwenyeji, nikasema karibu. He, kuangalia vizuri hivi mara akaingia mbaba mmoja hivi. Nilimtizama, uwe, nye nilishtuka. Huyu baba ni yule ambaye alishakuwa mteja wangu. Yaani inamaanisha hivi, huyu mbaba mimi nilishawahi kulala naye. Na huyu mbaba mimi nilipiwaga na dada Zuu. Nyi tabia za kujiuza hizi nyinyi jamani, mimi naaibika mimi leo. Sasa yule mbaba naye alivyoniona akashtuka. Kwanza pale pale akatoka nje. Akaangalia, akaangalia, yani kule nje akawa anaangalia huku, akaangalia huku. Alipoona hamna mtu, akarudi yule mbaba. Akasema, we kahaba unatafuta nini hapa nyumbani kwangu? Mimi mtume. Mungu wangu. Sasa hapo huyu mbaba alikuwa anaongea kwa sauti ya chini. Nikamwambia, samahani, mimi nina shida na huyo mama hapo mgawani amenisaidia, amesema nikute hapa hapa. Kwa hiyo unataka we kunivunjia ndoa yangu, sio maana yake? Yaani nachokuona wewe unataka kunivunjia ndoa yangu. Hebu ondoka hapa sasa hivi. Ondoka kabla mashetani yangu hayajaamka. Nitakulia humu humu ndani malaya wewe. Nitakupiga kipigo kibaya wewe. Nitakupiga kipigo kibaya nikuue mbwa mkubwa wewe. Wewe nyumba zote hizo hujaziona mpaka uje hapa nyumbani kwangu. Hebu toka bwana, toka. Mimi naipenda ndoa yangu. Toka haraka, pumbavu mkubwa. Nyanyuka. Kwa mimi pale ilibidi ninyanyuke haraka haraka, nikataka kutoka. Yule baba akaniambia tena nisikuone unapita kwenye hapa kwenye huu mgahawa. Kwanza hebu pita huku, pita huku nyuma, pita huku nyuma. Mke wangu asikuone, toka. Marufuku kufika hapa. Marufuku kupita hata kwa miguu. Na nitampigia simu dada yako Zuu, nimwambie kuhusu hizi tabia zako. Huna haya we binti, nimekupia toka. Mungu wangu. Niliondoka pale nikilia. Niliondoka pale nikijutia mapito yangu.
Ona sasa nakosa msaada kwa sababu ya tabia zangu za kishenzi. Basi wakati huo ndo natoka, kulikuwa kuna vindala nje, nikavaa, hata sikujua ni vya nani. Nikatoka pale mbio mbio. Natembea lakini sijui hatima yangu. Yaani sijui wapi ninapokwenda, sina hey, sina wala b. Nikatembea huku na kule, kigiza kinaingia, nawaza mimi nifanyaje? Mimi nitalala wapi Dar es Salaam hii? Mimi ni mgeni, sina hata ndugu. Na biashara pekee ambayo mimi naijua ndo hii ya kudanga. Madanga yangu yenyewe ndo kama hivyo nakutana nayo pia. Nikasema hapa lazima nitafute kichwa. Nitafute kichwa, nipate kichwa ili niweze kuishi da. Hivi hivi sitaweza, nitakufa. Hapo sasa nikaanza kutafuta baa. Nikaanza kutafuta baa maeneo ya jirani, nikatafuta nikatafuta nikapata. Nilipoona hiyo baa, ilikuwa ni baa moja hivi, nikaenda pale nikakaa. Na vile nilikuwa nimevaa gauni zuri, nilikuwa nimechana nywele zangu. Baada ya kuzifumua fumua zile nywele tano zile, nilikuwa nimezifumua afu nikazichana hivi vizuri. Wakati huo naoga vizuri, kusema ule kweli naoga, na uzuri wangu ule ulikuwa bado haujafichika. Bado tu nilikuwa bado binti mzuri na itaita. Yaani mtu ukiona hivyo unasema peace hii hapa. Basi nikawa nimekaa zangu pale ba. Bana we, natega tega pale kweli nikapata chambo. Kuna mkaka mmoja akaniita. Nikaenda pale. Yule mkaka akasema, vipi? Uko peke yako binti au kuna mtu unamsubiria? Nikamwambia niko peke yangu. Hapo ndo najishaua na kurembua juu. Niko peke yangu. Akasema basi naomba kampani yako basi mrembo ama? Nikamwambia poa. Wewe tu. Kweli nikajisogeza pale nikakaa. Nyie hata kwenye matendo ya kishetani nilimwambia Mungu asante, maana bila hivyo ingekuwaje? Basi akaagiza pale vinywaji yule kaka, tukanywa. Tukanywa, tukanywa, tukanywa we. Na hapo nakunywa japokuwa najua hizi bia hizi lazima nikafanyaje? Lazima nikalipe, hakuna cha bure. Dai. Mtu hela yake hujui kapata vipi, anakunywesha bure bure, inahusu. Kwa hiyo nikajua hapa lazima nikalipe. Basi baada ya muda yule mkaka akaniambia, ah, mrembo vipi, naomba basi tukalale wote mpenzi. Yaani kanunulia bia mbili tatu na tayari ananiita mpenzi. Nitafanyaje? Nikasema tu sawa. Mimi kulala mimi sinaona mimi mzuri eh? Kulala na mimi 100,000. Yule kaka kwanza akacheka. So alicheka nini? Alicheka mimi kumwambia kwamba 100,000. Ushakutana na mkaka unamwambia mimi dau langu ni 100,000, afu anakuuliza wewe unayo? Mungu wangu nyie. Yule mkaka bwana akacheka. Akasema wewe, yani mimi nimekunywesha eh? Umekula alafu nikulipa 100,000. Wewe binti mimi siwezi ese. Nikamwambia okay basi sawa. Usijali baby, kwa sababu kweli umeninywesha na nimekula. Basi 50,000. Mimi nakutunuku tunaenda kulala. Sikiliza bana, mimi na 20 tu hapa, na 20,000 tu. Mungu wangu. Na vile nilikuwa sina hata 100, mnadhani ningefanyaje? Mnadhani ningefanyaje? Ilibidi nikubali. Kweli tukaondoka na yule mkaka mpaka kwenye lodge. Jamani, nilijuta. Huu kaka nyie ana mguu wa mtoto, huyu mkaka nyie anakamia show, alafu alichoki. Jamani, nilijua kusurubishwa ile siku hakuna mfano. Alafu kazi yake ilikuwa ni kunibadili tu. Anatoa hii, anavaa, anapachika nyingine. Anatoa hii, anapachika nyingine. Kwa sababu zile kinga zinakuwa ziko tatu. Huwezi kuamini zote ziliisha. Zote ziliisha. Yaani mpaka ule nani ukakata huku, yani sasa ikawa msuguano sasa. Nilichoka mimi kusema ule kweli. Nilikoma. Kisa shilingi 20,000. Kulivyokucha kwanza nilimshukuru Mungu, usiku mzima mimi sikulala, lakini alilala fofofo. Nikaamka pale nikanyata, nikavaa nguo zangu, hapo yeye anakoroma nakwambia utasema anakata roho. Nikapekua pale kwenye suruali yake nikakuta wallet, nikacheki alikuwa na hela nyingi sana, na alivyokuwa kavaa alikuwa na msuruali fulani hivi mkubwa hivi na mashati yale, mashati ya ujiji yale. Yaani unajua kisa hapa pesa ipo. Alafu nilihisi tu huyu itakuwa ni mgeni da, huyu akuja. Na huenda alikuja kununua mzigo da, au labda aliuza ng'ombe huko kwao. Kwa ndio hivyo, yani nikaamini tu kabisa huyu sio hapa. Kwa nikachukua pesa zile. Na wala hata sikuhesabu, nikabeba zote. Ninamkumbuka nilimbakishia shilingi 10,000 tu, na hiyo 10,000 imsaidie kama nauli mpumbavu mmoja huyu. Nikasepa zangu mbio, nikapanda bodaboda, nikashuka maeneo ya Sinza kwa Remi, nikachukua daladala. Hapo sijui hata naenda wapi, mkiniuliza wanaelekea wapi hata nilikuwa sijui.
Yaani mimi napotea tu eneo la tukio nisiwepo. Nikashuka Ilala sijui wapi, nikakaa sehemu mie, nikasema hapa kwanza nipate chakula kwanza. Mwili kwanza na wenyewe upoe. Nikaagiza pale chakula nikala. Nikaona sasa ni hesabu sasa zile hela shilingi ngapi? Nikahesabu wa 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 wa. Zilikuwa ni 480,000. Na nikasema Mungu asante. Nimejilipa, sio kwa ile kazi wewe. Likaka linafanya kama vile limetoka jela, limenikomesha mchezi na mimi sasa ndo nimemkomesha. Hapo nikawaza sasa kutafuta chumba cha kuishi ili nikifanya, maana nishangaika sana, nisihangaike sasa nitafute chumba, lakini na 80 ni nyingi inatosha. Kwa nikazunguka nikazunguka hapo hapo. Bahati nzuri nikapata chumba. Kilikuwa ni kibaya kibaya, ila kodi ni shilingi 20,000, nikalipia pale miezi 6. Nikanunua godoro, nikabaki na hela kiasi, nikaenda kununua pamba za kuanzia maisha, mitumba ya buku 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 mbili. Vile nilikuwa na mwili mzuri, nilijua hata nivae gunia nitapendeza tu. Nikanunua pale na tusendo mwenyewe, nikatulia kwangu. Usiku sikutoka, maana nilikuwa nimechoka na adhabu yule mkaka, na wala hata sikujutia kumuibia kabisa kabisa. Kwanza alistahili mimi, yaani nilistahili kumfanyia vile. Kama kwao ni mkoa, basi ndo atarudi kwa miguu mshenzi kabisa, na hili ndo jiji. Mbwesa alijua kunitumia sana. Japo lilivaa kinga lakini sio kwa midinyo ile alikuwa ananipatia nyie. Basi nikatulia zangu pale kwangu siku kama 4 bila hata ya kutoka, na kula mgawani kwa kujibana sana. Lakini hela sasa ikawa inakata. Hela ikawa inapungua, nikaja kubaki na shilingi 5,000 tu, imagine. Nikawaza kwenye 5,000 mimi sitoboi kabisa. Lazima nifanye jambo. Hivyo mida ya saa moja moja nikajiremba mtoto wa kike, maana nilikuwa nimenunua na tu vipodozi podozi twa bei che. Nikafunga pale geto langu, nikanunua kinga zangu kabisa. Yaani nilikuwa sisahau hizi zana we, bora nikose pesa ila mwanaume asindinye bila kinga wewe. Nikaenda zangu bar, nikanunua pale maji madogo ya kusogeza muda. Nikatulia pale na tega mingo. Alafu mjue wanaume wenye hela wanajulikana tu. Mimi nikupe hii kodi. Yaani ukienda kwenye mabaa ya maklabu, achana nao. Wanaovaa sijui maeleni eleni, sijui macheni macheni, sijui mabling bling, sijui makacha, sijui manini. Wanavaa sijui mavitambaa kichwani kama wakina Ankojay Masimulizi. Hawa hawana hela. Yaani wanaume wenye hela wanavaa simple. Yaani unaweza kumuona kama vile sijui unanielewa? Alafu mezani kunakuwa kuna vinywaji, sio zile bia za lokoloko zile, bia za 2000 bia za bukujero. Unakuta pale bia za maana. Hana mambo mengi mkaka. Hao ndo wakaka wenye hela. Kwa nikawa naelewa hii kazi vizuri sana. Huyu ana hela, huyu hana. Kwa hata yule alivyoniambia dau la shilingi 20,000 nilikubali, lakini nilijua huyu ana hela. Sasa niko hapo club bwana. Nisikupe mbinu za kudanga, usije ukasema oh, nani Jasmine alilipa mbinu za kwenda kudanga. La hasha. Unaweza kusema huyu ana hela ukaenda ukadanga naye ndugu yangu. Ukaambulia nauli tu, hata 100 hana. Basi niko hapo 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 baa hapo nimetulia. Nimenunua tu maji yangu nimetega hapo. Aje mtu afanyaje? Aingie kwenye 18. Kweli bwana, mara kuna mkaka mmoja bwana akashoboka na mimi. Akaja pale mezani kwangu. Akauliza kama nina mtu. Nikamwambia sina mtu. Yule mkaka ananiambia basi naomba tuongee. Nikamwambia haina shida, zungumza. Kwa hapo nikaongea naye biashara. Akaniambia sikiliza, mimi nakuhitaji tukalale na shilingi 20,000 usiku mzima. Nyo. Yaani mimi akanidinya usiku kucha anipatie shilingi 20,000. Ndugu yangu, hiyo hela hata kuweka tu bando nisikilize simulizi za Ankojay haitoshi. Alafu anataka usiku mzima. Hivi huyu mtu ana akili huyu? Nikamwambia wewe hapana. Nikamwambia wewe hiyo pesa, wewe pesa 20,000, yani mimi ukanilale mpaka asubuhi 20,000. Oh, sasa paka ananikazania. Nikamwambia okay, sio shida kaka. Mimi siwezi kwa hiyo bei. Tazama mwingine. Wewe mkaka, mimi unanionaje? Hebu niangalie. Hivi kweli mimi ukanidinye huu mwili huu jinsi ulivyo kwa shilingi 20,000? My friend, no. Unanipotezea muda tu hapa. Unaniwekea mikosi. Hapo nikanyanyuka, nikataka kuondoka. Akanibembeleza yule mkaka, mimi wala hata sikuwa na aibu. Yaani ukinisikia jinsi ninavyo bargain naye bei, yani kama vile na bargain, yani kama vile nauza nguo au nauza bidhaa. Kumbe bana nauza nani, nauza nani yangu. Basi baada ya mabishano pale akasema kwamba ataongeza hela, atanipa shilingi 50,000. Hapo sasa ndo kidogo afadhali. Nikamkubalia, tukaenda zetu lodge. Afadhali yeye, huyu mkaka alikuwa ni mstaarabu. Baada ya show asubuhi akanipa hela yangu. Huyo mimi nikaondoka zangu kurudi zangu kwangu. Nikaona okay, acha nikadamshi kwanza. Nikaenda zangu pale kusuka, nikanunua pale kakijiko, sio kakijiko kakulia, yani jiko la mkaa na tu vyombo vyombo tuchache pale na mkaa usiku nikanunua kwa Yaani na mkaa pia nikanunua nikaweka ndani. Kwa usiku ulipofika nikatoka tena nikatafute pesa. Nyinyi kazi nyinyi hii. Hayo mimi ndio ilikuwa maisha yangu jamani, hata kuyasimulia naona mpaka aibu. Alafu niwaambieni kitu. Japokuwa tena siku nyingine wateja wanakuja wanakuwa sijui niwaambiaje. Kwanza kuna siku lazima ujue utapigisha deshi. Haupati hata shilingi 5,000. Na mjue kabisa kuna changamoto nyingine, wengine wanakutapeli. Wanaweza wakakudinya na usilipwe. Kwa hiyo hakikisha unachukua hela yako mapema kabisa. Muda mwingine mteja anakutumia alafu anakuwa ni mkali kweli kweli. Muda wa malipo yani unaweza ukasema kwamba nyinyi tunapitiaga mengi yako kwenye mambo ya kuna nini nani haya. Mimi maisha yalikuwa magumu, ilifika sijui mimi nikawa nadanga mpaka mchana na jua kali. Imagine mchana na jua kali. Maana maisha magumu. Pesa napata ndogo. Kwa sasa kwa siku ikawa nalala hata na wanaume 4 hata 5. Yaani mimi nilijizila. Maisha yangu niliamua kuyapotezea tu bana, liwalo na liwe. Nikijifikiria mimi ni yatima, sina ndugu. Niishi tu kunyanyaswa tu. Bana, mimi nikawa nakula vichwa sina hata habari. Potelea pote kwanza mimi hata nje. Hata ningelia nani mwenye maisha yangu mwenye chazi. Ila sababu Mungu ni basi bana, katika mihangaiko yangu bana, siku moja nilikutana na dada mmoja hivi. Huyo mdada analalamika, huyo alikuwa analalamika mno barabarani. Mimi mpaka nikamuuliza, wewe vipi, mbona unalalamika sana, umepatwa na nini? Yule mdada akasema, oh, nimeibiwa pochi yangu jamani, nilikuwa na pesa zangu, sasa sina hata nauli hapa jamani, mimi nafanyaje mimi? Nimepoteza vitu vyangu hapa, nimebaki na simu tu. Na hiyo simu yenyewe alikuwa ameshika mkononi. Na ndio maana nahisi ilipona. Mimi nilimuonea huruma yule mdada, nikamwambia pole, pole dia. Nikamsaidia pale, nikampa nauli. Na kipindi hiko nilikuwa nimenunua kisimu cha tochi. Akanipatia namba yake huku akinishukuru mno. Umenisaidia my dear, asante sana, wewe ni ndugu yangu. Mbona leo ningeumbuka mimi? Ningeumbuka. Nikamwambia wala hata usijali. Kwa hiyo tukaachana pale, lakini tukawa sasa tunawasiliana kwa sababu tulibadilishana mawasiliano. Yeye alisema anaishi Buguruni. Na katika chati zetu aliniambia kwamba mimi niende nimtembelee. Yaani aliniambia uje unitembelee kwangu nitafurahi. Na vile mimi nilikuwa nipo tu sina kazi ya maana, nikaenda kumtembelea, na hapo ndipo tukaanza sasa kuwa marafiki na huyu mdada kwa kutembeleana. Mwenzangu yeye kwanza alikuwa anafanya kazi bar kama mhudumu. Jina lake alikuwa anaitwa Jessica. Nyie huyu mdada ni mrembo. Mnajua ni mrembo? Sasa katika maongezi akaniambia, my dear, huna kazi, unaonaje nikakuombea kwa bosi wangu uje ukafanya kazi pale bar, uwe kama mhudumu, maana kuna mtu ameacha kazi pale. Nikamwambia sawa, nashukuru. Akasema basi poa, basi nitaongea naye. Kweli kesho yake akaongea na bosi wake. Jioni Jessica alinipigia simu. Akaniambia shoga, shoga. Nikamwambia pendeza, vaa nguo nzuri za mitego mitego, hakikisha shepu na mguu vinaonekana, jirembe, pendeza, uje shoga yangu. Nikamwambia okay basi poa. Kwa kweli mimi mtoto wa kike pale nikajikwatua na vipodozi vyangu vya bei che, nikaenda kwenye hiyo bar. Ilikuwa iko maeneo ya Sinza hapo. Nilivaa kigauni yenye kifupi kimenibana hatari. Mwili wangu ulikuwa sio mnene sana, lakini nilikuwa nimejazia mhaha, shape shape, mguu wa bia, yani vilijua kunichora. Vile kufika tu pale wateja walikuwa wananiangalia mno. Nikaenda kuongea pale na boss. Boss akasema kazi nimepata na mshahara ni 100,000 kwa mwezi. Nikamwambia poa. Akasema ila inategemeana na kazi yako. Ukiwa mvivu tunakata katika mshahara. Nikasema nitajitahidi boss. Basi akaniambia okay, unaweza ukaanza kesho. Mimi kweli nikashukuru, nikatoka hapo nilikuwa na furaha. Nilipotoka nikamkuta Jessica pale nje. Jessica alikuwa anahudumia wateja. Nikamwambia Jessica, bwana mimi tayari nishaongea na boss. Jessica akaniambia kaa hapo nakuja. Kweli nikakaa. Alimalizia pale kuwahudumia wateja akaja. Nikamwambia vile bosi wake alivyokuwa amesema. Jessica akaniambia usijali, usijali kuhusu huo mshahara, unaweza hata usiutumie. Maana hapa ni sehemu classic, kuna wateja wengi. Hapa wanakuja watu wa maana, sio kapuku kapuku 10,000 15,000. Hapa wanakuja watu wenye mandinga yao, watu wenye magari yao, watu wanakuja hapa ni watu wenye heshima zao. Utakuwa unapata sana tipu.
Basi mimi nikakubali. Jessica akaniambia unywe basi bia, nisubiri muda wa kuondoka tuondoke wote. Nikasema sawa. Kwa Jessica akanunulia pale bia mbili ambazo hizi ni ngumu sana kwa wanawake nyie. Hizi bia alizonunulia yeye. Basi nikaanza pale kunywa. Mara bwana kuna mbaba akamwita Jessica. Akamtuma, yani akamtuma Jessica, Jessica alete kinywaji pale kwenye meza yangu. Jessica kaja na bia. Akaniambia shoga, yule mbaba pale amekununulia ni mteja wetu. We yule mbaba ana hela, changamka usilaze damu bibi wewe. Nikasema sawa. Hapo sasa nasema sawa, kuna mtazamo kwa umakini Jessica, kwa sababu Jessica hajui kama mimi ni mzoefu wa hizi issue. Yaani hizi mambo mimi ndo mishe zangu in town. Hapa najifanya mwema tu asinijue Jessica, lakini light kama angejua. Hey. Basi nikakubali ile ofa. Nikamnywea yule baba, nikamnywea, nikamnywea. Sasa mwishowe akataka tutoke. Yule mbaba akataka tutoke. Nikaenda naye katika gari yake. Jamani, gari haswa. Muda huo Jessica alikuwa yuko busy kuhudumia wateja. Yule mbaba akataka tudinyane. Nikamwambia mi bila kinga mi hunidinyi. Yule mbaba akanilazimisha bila kinga, mi nikagoma. Maana yeye muda mwingine anakuwa yashajifia haya. Miumri yao imeenda, wanataka si vidogo vidogo vitu dinye, vitu ambukize na maradhi. Nikamwambia baba, hapa bila kinga hatudinya hata unipe milio. Yule mbaba akasema, basi ngoja. Nikaona pale akashuka akazifata kinga hizo counter. Akaleta pale, akasikutaka mambo mengi, nikamvalisha mwenyewe. Tukadinyana, akanipatia pesa. Yeye akaondoka, mimi nikarudi ba. Usijiulize tumedinyania wapi, kwenye gari jamani. Gari kubwa, gari na space. Unaweza kusema kitanda ni 6 kwa 6. Tumedinyana pale, akaondoka, mimi nikarudi ba kunywa. Hapo mwingine tena akajitokeza. Akanipa ofa, nikaendelea kunywa. Akasema twende katika gari, naye alikuwa anataka kwenye gari. Nikakubali. Si kazi yangu ndio inaniweka mjini. Hata yule nani sijui aliimba, iheshimu kazi yangu ndio inaniweka mjini. Oh, taarabu hiyo, mambo ya pwani pwani huko, watu wa pwani huko wa Zanzibar watakuwa wanaelewa hii taarabu ninavyoisimulia. Basi nikakubali, nikaenda nikampa. Ilikuwa ni ile chap chap kwa haraka. Na hapo kinga zilizobaki, kwa sababu nilikuwa nazo tena zingine, yule ambaye nimeenda kudinyana kimoja akanipa tena pesa. Sijui unaelewa? Nikavaa nyie, haki ya Mungu, maisha haya. Ngoja tu kwanza. Basi akanidinya. Nikarudi zangu baa. Hapo muda ukafika, wakina Jessica wakufunga, walipomaliza kufunga ile baa tukaondoka. Jessica bana akaanza kunifundisha eti ananipa maujanja ya kazi, eti ananifundisha mimi utundu. Mimi namchora tu, hanijui, na hapo kwenye nimeshatoka tayari kudinyana. Ananifundisha eti kwamba kazi inabidi ufanye hivi na hivi, uwe unajiongeza wateja na nini. Mimi nikamwambia sawa. Kweli kesho yake mimi nikapewa nguo za kazi na visketi vya ile baa. Vilikuwa ni visketi vifupi mno. Alafu kulikuwa kuna mashati meupe unavaa kwa juu. Basi nikavaa. Nilipovaa nilinoga sana, nikaanza sasa kazi. Kuanzia siku hii naweza nikasema kidogo maisha yangu yalibadilika. Maana kusema ule ukweli nilikuwa napata tips sana. Na pia nilikuwa nakula vichwa. Sio sana kwa sababu nilikuwa nashinda kazini, sijakataa. Kwa hiyo tukawa tunashauriana mimi na shosti yangu, nikahama kule nilikokuwa naishi, naye pia akahama kule Buguruni, wote tulikuwa huko Ilala. Tukatafuta nyumba, tukahamia maeneo ya Sinza na Jessica karibu na baa tulikuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo maisha yakawa yanaenda. Na mimi nikapata simu nzuri, kuna jibaba nyeli ilinipa simu. Kwa hiyo nikawa na maisha ambayo kidogo angalau na mimi hela nini napata pata, lakini kununua nguo na viatu kupendeza, nilikuwa sijibandibane kwenye hilo. Na siku tukiwa off, vitu vizuri pia vya ndani kwetu nini tunanunua. Kodi ilikuwa ni kubwa ya nyumba tunalipa, ila ilikuwa ni nyumba ya vyumba viwili na sebule pia pamoja na jiko na choo ndani. Kulikuwa ni kuzuri kusema ule kwetu. Yaani kwetu kulikuwa ni kuzuri. Basi tukafanya kazi kama nakumbuka kama miaka miwili. Tulizidi kupendeza mno na hata tukaanza kufanya umalaya sasa tunaupunguza. Yaani kusema ule kweli speed ile ikawa tunaipunguza. Nilikuwa natoka na watu wenye pesa nyingi, wateja hapo angalau basi unapata pata, yani afu wale hawadinyani sana, kidogo tu wanakupa mzigo. Achana hawa wa shilingi 20,000 20 na kukamia, unamkasubia hata kutembea uweze. Ukitembea na watu wenye hela Kidogo tu hela hizo, yani kutoa kuanzia laki kwenda mbele hivi kwake sio shida. Muda ukasonga. Mara bosi wetu bwana kumbe alikuwa na mkopo, na ule mkopo alikuwa ameshindwa kulipa. Kwa ile baa ikaja ikafungwa ghafla. Nyie tulichanganyikiwa. Hatuna pesa na hatukutunza matumizi, yani hatukutunza pesa kwa sababu matumizi yalikuwa ni mengi. Ui, hapo sasa maisha yakaanza tena kubadilika upya. Tena ndo naweza nikasema kipindi hiki ndo maisha yalikuwa ni magumu mno. Hela hatuna na kodi ni lazima tulipe. Mimi na Jessica tukafikiria nini cha kufanya. Tukaona sasa hapa tujiongeze. Tukaomba kazi kwenye baa zingine zingine tukapata, lakini sasa walikuwa wanatuuza wao. Yaani mwanaume atuchukue sisi, atutumie sisi, alafu mwenye baa ndiye anayelipa hiyo pesa. Yaani ilikuwa tabia kama zile za kwa Dazu. Tunaenda kuhenyeka sisi, malipo anapata mtu mwingine. Tukaona ujinga. Tukaacha, tukaenda kwingine, nako pesa ya mshahara hakuna, ila kudanga ndo kujilipa. Au jinsi unavyohudumia wateja, tipu akikupa ndo mshahara. Hivyo nikawa nahangaika kujishaua shaua, yani mradi tu ulipo na wateja unajichekesha chekesha hata kwenye vitu ambavyo havichekeshi, unamchekechekea mteja. Tukaona ujinga. Mimi na Jessica tukaamua letu. Tukaanza kudanga sasa barabarani. Kabisa kabisa usiku, mimi na Jessica. Ukituona mchana huwezi kuamini, tuko wazuri tumependeza, lakini usiku kwenye makona makono kwenye baa tunakula vichwa kama hatuna akili nzuri, ili mradi tulipe kodi ya nyumba. Na tulikuwa tunamudu maisha. Tukafanya hiyo kazi ya umalaya kama miezi mitatu hivi. Hapo sina boyfriend, mimi niko na wateja tu. Sasa siku moja bana, nikiwa niko kazini barabarani, nakumbuka alikuja mkaka mmoja pale kwenye kona fulani hivi ya baa. Tulikuwa tuko nje, tukaona gari, tukaenda kujinadi pale mbio mbio. Nyie mpaka aibu. Na simulia haya lakini nyie ataka moyo. Basi tukalikimbilia lile gari. Tunasimama mbele ya lile gari, taa zinatumulika, tunajigeuza geuza hivi, tunajichefua shaua hivi. Na tena hapo unamwambia yule dereva, nichukue mimi kwanza. Mimi ninalipa, mimi nina kishepu hivi na hivi, mimi nina katika vizuri, mimi style zote nazijua. Hapo unamuonesha na shanga. Shanga hizi hapa ninazo, nitakupa mimi penzi tamu. Kwanza mimi ndo naitwa Jasmine Mtamu. Kwanza hapo nakumbuka hata majina tutumia kwetu, tunabadilisha majina. Mbele tunaweka Mtamu, yani kama vile labda unajiita, mimi naitwa Jasmine, kwa hiyo unajiita mimi Mtamu. Au unaweza ukajiita Jasi Gusa Unate, Onja Unogewe. Yani ili mradi tu hapo unamuonesha mpaka na ona na nani saa 6 mia kwangu mnato. Baby nichukue mimi. Baby, yani hapo unajitoa akili. Yani unaweza kusema kwamba yani inabidi ujifiatue akili kidogo ifiatuke, yani unakuwa kama sio mzima hivi. Hii kazi nyingi kazi inatia na aibu hii. Hapo unageuka geuka, unaona mwingine basi ndo anakuambia nishike kabisa, basi mwingine ndo anakushika kabisa, anashika na mimi anakuambia jamani, haya maisha ya nyie. Yote hii unafanya ili mradi tu uchukuliwe ukadinywe, alafu ndo ulipwe hela. Ni kama ujidhalilishe matendo ulikuwa unafanya nyie. Basi yule kaka bwana, baada ya kujinadinadi pale, yule kaka kanichagua mimi. Aliponichagua bana, akaniita mimi nikaingia katika gari. Akaendesha gari mpaka mbele kidogo, akapaki pembeni. Akaniambia, okay, sasa mrembo, unafanyaje huduma zako? Showtime 50,000, usiku mzima 150,000. Hapo msikilizaji, ukishamwona mtu ana gari, haijalishi kakodi, haijalishi kazima, haijalishi la kwake, unataja bei kubwa. Mtu mwenye gari always ana hela, mpaka akapata uwezo wa kununua gari, ana uwezo wa kulimudu na ananunua mafuta, huyu ana hela, asonja njaa. Akaniambia, okay, una uhakika nitaenjoy kwa hiyo bei ambayo umeitaja, maana una gharama sana wewe. Nikamwambia, ha, mimi ndo mimi mtamu, unanionaje? Alafu mimi mtamu, mimi ninanata, mimi kila kitu ninacho, ninateleza vizuri. Hapo sasa nanadi hivyo, nikafunua na kisketi changu. Nikachukua mkono wake nikamgusisha ili ajionee mwenyewe.
Yule kaka hadicheka tu, akasema okay poa. Akawasha gari mpaka kwenye hoteli. Tukaingia, maana nilikuwa nimevaa kivazi iko cha nusu nani. Lakini sasa hapo nina kipochi changu, iko kipochi ndani yake kuna kidela ndani. Kwa tukaenda. Yule kaka alinipeleka hoteli ya kifahari, ina sebule na chumba. Nyie nilishangaa. Nikasema mpaka leo mimi jamani nimepata tajiri. Maana unajua sisi mara nyingi waga tunamalizana tu katika magari au hata kwenye loji vichakani huko, lakini hoteli kubwa hapana, mimi sijawahi. Kwa tulivyofika mimi nikaanza mbwembwe kumkisikisi pale, kumpiga piga mabusu shingoni na nini. Akaniambia tulie basi. Tulie kwanza tuongee mrembo. Mbona una haraka? Mbona una papara? Nikamwambia tuongee nini bwana, wakati tushaongea bei. Bei si nishakwambia jamani baby. Kwanza hujasema kama unataka party time au unataka mpaka asubuhi. Mimi nataka mpaka asubuhi. Sasa basi tuanze basi. Ah, no, nisikilize, sina haraka. Situpo wote mpaka asubuhi, eh? Shida nini? Okay, sawa. Hebu naomba nenda kwa ukaoge kwanza. Nikamwambia okay poa. Hapo nikavua nguo hapo mbele yake. Yaani mimi sina aibu. Yaani ule mshipa wa aibu mimi ulikuwa umeshakatika. Alafu nishazoea. Na hata hivyo mwili wangu mimi unalipa, nimeumbika. Nikaingia bafuni hapo mwenyewe namtikisia vibaya mno, nikaoga nikajifuta, maana katika pochi yangu kulikuwa kuna dela na kanga. Nikavaa kanga nikakaa. Yule mkaka akaniambia sikiliza, mimi shida yangu nataka kuongea na wewe na wala sio kufanya chochote kile na wewe. Nikamwambia kaka, mimi sio mtu wa story. Mimi niko kazini ujue. Na kodi natakiwa niweze kulipia, nina maisha ya kuendesha. Hivyo naomba tu nikupe tu, nidinye, nipe hela yangu mimi nisepe. Story story story, mimi nimekuwa Ankojay masimulizi hapa mpaka unipe ma story. We vipi bwana wewe, nige tumalizane bwana wewe kama tulivyokubaliana. Nitakulipa dadangu, wala hata usiwe na pupa. Na okay sawa. Hapo bwana huyu mkaka akaanza kuniuliza historia yangu ya maisha. Nikamdanganya. Kila kitu nikamdanganya. Akasema wewe ni mzuri sana. Unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Mariam. Mariam Mnato. Okay sawa Mariam. Hapo nimemdanganya mpaka jina, maskini ya Mungu lenyewe linaitikia tu. Basi huyu mkaka alikuwa ni ananidadisi sana na muda wote yuko makini. Nikawaza huyu atakuwa polisi, huyu afisa upelelezi huyu au ni nani? Mbona kaingiwa na unajua mpaka mwenyewe kaza nilikuwa na wasiwasi bana, alikuwa yuko very serious, muda wote yuko serious. Basi baada ya maswali mengi akaniuliza, akapitiwa na usingizi. Mimi nikasema huyu asije kuniponza huyu, ukute huyu ni mjeda huyu. Ha, aka mimi nijiondokee. Nikamka pale nikampekua suruali yake papa, nikakuta hela. Hela zilikuwa nyingi mpaka nikaogopa kuchukua. Hivi ushawahi kukuta hela nyingi mpaka unaogopa kuzichukua? Ndio mimi nilichokikuta. Nikachukua shilingi 20,000 tu, 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili kama nauli. Nikatoka nje, nikampigia bodaboda wangu. Kulikuwa kuna bodaboda wetu tumemzoea huyo, naye alikuwa na kesha. Akaja kunifuata, nikaenda kijiweni tena. Siku hiyo ikawa kama gundu, sikupata mteja kabisa. Yaani huyo bodaboda alivyonifuata, kwa sababu mimi yule baba nilimkimbia usiku yule. Nikawa nimerudi tena kijiweni, lakini nimerudi kijiweni sikupata mteja. Yaani kama vile alinitia nuksi. Nilijidhalilisha bure tu kabisa, bora ningelala tu kule hotelini. Basi nikarudi nyumbani kesho yake nikamsimulia Jessica. Jessica akaniambia bora ndugu yangu ulisanuka. Shoga. Bora tu ulivyokimbia usiku yule alikuwa mpelelezi yule. Kingekukuta kitu kibaya nakwambia wewe. Basi mimi hapo na Jessica tukawa tunacheka tukalala zetu. Kulipokucha tukashinda na shughuli za nyumbani. Usiku tena si hao mapopo, yani kama kawa mabaa. Siku tulifika kunywa kwanza, tukanywa tukalewa, maana Jessica alikuwa na hela. Mida ya saa 6 za usiku tukaenda barabarani kujidhalilisha. Tukiwa tuko pale kaja gari kali na kuambia kama kawa. Madada wengi poa, tukaikimbilia, tukaenda kujinadi kama kawaida. Mara kioo kikaanza kushushwa. Kucheka ilikuwa ni mkaka nye handsome boy, alikuwa amevalia kofia. Yule mkaka naye akanichagua mie. Basi mimi nikatembea kwa madaha nikaingia ndani ya gari. Mpaka wadada wengine sasa wakaanza kunitukana, wanasema kwamba mimi Mariam pale kijiweni mimi ni mchawi. Pale kijiweni mimi sikuambia jina langu halisi, na wao wakanijua jina la Mariam kwamba mimi ni mchawi kwa sababu kila mwanaume tajiri ananitaka mie tu. Mimi hata sijali maneno yao, nikaingia katika gari, gari ikawashwa, tukaanza kuondoka. Kufika mbele kidogo sikulaza damu, niko kazini, nikaanza kumwambia bwana, bei vipi sasa, tuelewane kabisa. Nikamwambia kaka, ukitaka huduma kwa muda laki, ila ukitaka mpaka asubuhi 200,000. Hapo nijibaraguza, maana dau liliendana na mtu, unajua mtu anakujaje kujaje. Huyu anaonekana pochi nene. Yule kaka kwanza akacheka, alafu akasema ila Mariam, kwa leo tena umepandisha bei mamangu, au sio? Toba, Mungu wangu. Kwanza mpaka nikashtuka. Yule mkaka akatoa kofia yake ile pa. Ui! Mungu we! Ni yule kaka wa jana. Nilishtuka kwanza papa, nikaanza kuhaha, nikataka kukimbia, nashika hivi mlango wa gari, kumbe gari imeshalokiwa.
Yaani ana lock yeye, huwezi kufungua. Akaniuliza, Mariam, kwa nini jana ulinitoroka? Samahani kakangu, mimi nilipigiwa simu na rafiki yangu alikuwa na shida, sikutaka kukuamsha. Okay, sawa. Sasa kwa nini hukuchukua hela zote ukachukua shilingi 20,000 tu? Mungu wangu. Samahani kakangu, sikuwa mimi na nauli na ndio maana nilichukua ile ili vinginevyo ningeacha zote mimi. Sikuwa tuna nauli. Mimi ningekuwa na nauli kakangu, mbona ningeacha, nisingechukua hata 100. Ulinishangaza sana Mariam. Badala uchukue zote, wewe unanionea mimi huruma. Unajua Mariam, wewe ni mshamba sana, huna shida na pesa, sio manake? Sasa twende mahali tukanywe kidogo. Leo nina hamu sana ya kunywa. Naomba usinitoroke tafadhali, na nitakulipa sawa? Nakuomba uniamini. Sawa. Kweli hapo tukaenda sehemu pazuri, ni hoteli, tukakaa, akaagiza tukanywa, huku akawa ananihoji maswali tena, maswali ambayo mimi alikuwa ananiboa. Akaagiza pale msosi tukala, then tukaenda hoteli. Akasema leo hunitoroki Mariam. Mimi nikacheka, akafunga pale mlango, alafu akachomoa kadi ya mlango akaishika. He, Mungu wangu, ni huyu mkaka huyu. Mkaka nani na anataka nini kwenye maisha yangu? Mbona kama vile ananifuatilia, mbona kama vile ananichunguza au ananijua sana? Hi. Hivi mnajua kwamba niliogopa? Yaani maana katika udangaji wangu na kujiuza kwangu kote, sijawahi kukutana na mkaka wa hivi hata mara moja. Yaani kukutana na mkaka ambaye ni anakuwa ni mwema, anakuwa ni mtulivu, anakuwa ni mkaka mwenye maswali, alafu ni mkaka ambaye hataki midinyano, ila yuko tayari kunilipa. Kiukweli nilikuwa na pressure. Kwa mimi nikatulia kwanza. Nilikuwa nina kauoga fulani kwa sababu nia ya huyu mkaka sijui ana nia gani na mimi. Alafu alikuwa amenileta kwenye hoteli ambayo sijawahi kuingia tangu kuzaliwa kwangu. Hoteli ilikuwa ni nzuri mno. Sasa nikawa na tafakari, nikawa najiuliza, huyu kaka anachokitaka nini kutoka kwangu? Jana kanichukua, nimemwibia na hela 20,000. Leo tena kaja kanichukua. Mbona kama vile ameniganda, alafu mbona kama simuelewi? Ni nini anachokihitaji kutoka kwangu? Lakini sasa sikuwa na majibu kila nilipokuwa najiuliza. Lakini nipo kazini, ngoja nione. Basi tukaingia pale chumbani na huyu mkaka. Mimi nikaenda kuoga safari hii bila hata yeye kuniambia kwamba niende kuoga. Nikaenda nikaoga. Nikatoka. Yeye alikuwa amevua pale t-shirt, yuko kifua wazi, afu alikuwa amevalia bukta. Huyu mkaka akaniambia, Mariam, njoo ulale. Aliponiita nikaenda nikapanda pale kitandani. Nikaanza kumshikashika. Kwa sababu mimi si ndo kazi yangu ya udangaji, kwa nikaanza kumshikashika pale na mpapasa papasa. He, cha ajabu akaniambia, Mariam, hebu tulia basi. No, no, no. Usinishike, nataka tuongee. Yale yale. Kwanza mimi nikatulia kwanza nikamwangalia. Ulisema kwenu wapi? Maskini ya Mungu. Alafu mkumbuke hapo jana nilimdanganya, nilimpiga story ya uongo. Sasa nikawa nimesahau. Sikumbuki jana nilimwambia kwetu wapi. Sasa cha kuzuga nikamwambia, nisikilize kakaangu, mimi sihitaji maswali. Sihitaji kujieleza kwa mtu ambaye mimi wewe mbona sikujui. Mimi nipo kazini, naomba nifanye kazi yangu, nisepe, tudinyane, nimalize, mimi niondoke. Mbona uko na maswali maswali mengi? Sawa Mariam. Hapo akanijibu tu hivyo, akaingia kwenye blanketi. Mariam, mimi nina usingizi sana, tulale kama vipi? Ha? Nyinyi mkaka nyinyi ananizoea huyu. Nikamwambia hivyo kaka, we Hanisi eh? We jogoo hapa ni mtungi eh? We washakushika bega eh? Haisimami, si ndio? Unanichukuliaje? Yaani umenitoa kazini kwangu, umenichukua, umenileta hapa hotelini, nije kufanyaje? Nije kupiga story na wewe? Yaani unanileta hapa alafu hatufanyi kitu. Hivyo hujui kama mimi ndo biashara yangu, niko kazini hapa. Au unataka kuonekana mzima kwa watu kwa kuchukua tu mwanamke tu ili wenzio wakuone kwamba wewe ni mzima, kumbe wewe mgonjwa wewe. Kwa hiyo utatoa pesa yako kunilipa mimi kwa kulala tu bila kunidinya? Yaani umeacha kulala kwako, umenifuata mimi kazini, eh? Tuje hapa tulale wote. Kwa hiyo yaani ndo tulale tu. Wewe kaka vipi wewe? Kama kubwa. Mariam, nakuheshimu sana.
Itakuwa ni vizuri sana ukapunguza kuongea. Kwani wewe shida yako ni nini? Shida yako si ni pesa? Au unataka mpaka ufanywe ndo ulipwe, si ndo maana yake? Mimi si ndo nimekwambia kwamba usijali, nitakulipa hiyo pesa. Kwani ni lazima nikufanye ndo nikulipe hiyo pesa? Hata sasa hivi ukitaka mimi nakupa. Ila tulale. Alafu kitu kingine, kama wewe ni mpaka udinywe ndo unalipwa, basi mimi nakulipa kwa kulala tu. Tulale tu, mimi nakulipa. Tulale tu, afu mimi nakulipa. Tusifanye chochote. Nyie, huyu kaka akanyanyuka pale kitandani, akaenda kwenye suruali yake, akatoa wallet. Akahesabu pale pesa, pa, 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 zilikuwa ni 10,000 10,000, nyekundu nyekundu nyingi. Akaniambia, hela yako hii hapa. Chukua hela, shida si hela. Mimi nakuomba ulale. Nimekununua ili tulale wote. Ila sio masuala ya kudinyana. Ha! Nyie mjue nilishangaa. Nyie duniani kulikuwa kuna wanaume kama huyu. Ha! Haki ya Mungu, duniani kungekuwa sio sehemu ya mateso. Yaani tulale tu, analipa pesa nyingi hivi, kulala tu bila kudinyana. He, nikachukua ile hela kwanza, nikaiweka katika pochi yangu, nikaiweka chini ya mto, nikaulalia, nikalala. Yeye pia kalala. Basi mimi nikawa namwangalia, yani namtafakari nyuyu kaka na uzuri wake. Nyuyu kaka sio mzima, maskini ya Mungu. Ananunua alafu andinyi nyie. Mungu mbona kampa kila kitu mkaka watu, handsome boy. Kumbe haifanyi kazi. Ah, lo. Basi namwangalia na mtafakari. Yeye akaniambia, Mariam, vipi mbona unaniangalia sana? Nikamwambia nakutafakari tu kakaangu. Una hela, yaani una hela zako za michezo unachezea chezea eh? Unachukua mwanamke unamlipa kulala naye tu, yaani kama vile dada yako. Ewe kakaangu, wewe kweli wewe mtakatifu, wewe ukifa dhambi zako zote nipewe mimi ndugu yangu, wewe uende mbinguni. Wewe utakuwa sio bure wewe. Wewe haifanyi kazi hiyo ndugu yangu. Na kuhurumia kakaangu. Hey. Na usikute hapo unakibamia eh? Yeah, ni kweli mimi nakibamia Mariam. Na pia mimi sisimamishi, ni kweli kabisa walinishika bega Kariakoo. Lakini napenda tu kampani yako tu. Na sio kampani yako wewe, mimi napenda tu kampani ya mwanamke kama hivi. Yaani nikipata joto lako, nikipata uwepo wako hapa kitandani, basi mimi na enjoy. Kwa sababu siwezi, mia kwangu haisimami, na haimaanishi kwamba siwezi kuenjoy kuwa na mwanamke kitandani. La hasha. Ila ni kweli unavyosema. Hayo maneno yako uko sahihi. Basi nakuomba tu tulale. Nyie, haya maneno yake yaliniingia maskini. Unajua mpaka nilimuonea huruma. Yaani nilimuonea huruma ile ukweli ukweli. Nikamwambia pole kakaangu. Ndio mitihani ya maisha. Umejaribu kutumia dawa mbalimbali miti shamba lakini ukapona. Mariam, hebu usijali kuhusiana na mimi sawa? Na haya ndo maisha Mariam. Nimekuomba tulale. Hayo mambo mengine yote mimi si nimekubali. Si umeniambia mimi sisimamishi, nimekubali, mimi nakibamia vyote nimekubali. Basi nakuomba tulale. Nini kingine ambacho nakihitaji? Pesa nimekupa. Mbona unakuwa unaongea sana lakini? Haya, matajiri hawanuniwi. Haya, njoo nikukumbatie baba watu eh. Aliyekuloga wewe kweli kakuweza. Njoo nikukumbatie bwana. Kweli hapo nikamkumbatia kwa nyuma, maana alikuwa amenipatia mgongo, walau nimpe joto. Lakini akasema no, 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 no. Usinikumbatie please Mariam. Sijakwambia unikumbatie. We lala tu bila kunishika. He! Makubwa. Kwa hiyo hata kumbato hutaki? Haya, sawa. He. Una masharti kama mganga kienyeji. Au mwenzangu hela zako za kishirikina? Kwamba usiguswe, si ndio? Au unataka kunitoa kafara? Sawa. Hela zangu za kishirikina haina shida. Lakini watu lala tu usiniguse. Unajikuta malaika. Haya. Hapo mimi nikamwacha nikalala zangu, nimegeukia kwingine, yeye kwingine. Kesho yake mkaka akaniamsha. Wakati ambapo tayari alikuwa ameshaoga. Uwe, nilishtuka. Maana ni kosa kwangu kulala fofofo. Niko na mteja, alafu nimelala yani kama vile ndo he.
Kwenye hii kazi unaambiwa wewe ndo unatakiwa uanze kuamka. Kaanza kuamka mteja. Mimi nilikuwa nimelala 444. Wakati mimi ilibidi nianze kuamka na muibia pesa na kimbia nazo. Nikakurupuka kwanza. Nikaenda nikaoga nikavaa na mimi tukaenda sasa kunywa supu hapo hapo hotelini. Muda huo nilikuwa nimeshatupia dela langu na mtandio, nimejitanda kama vile mdada fulani hivi mtakatifu hivi mwenye heshima zake. Kumbe mimi ni dada poa tu tena mzuri tu. Umkaka akaniambia naomba nikupeleke kwenu. Unajua kwanza nilimtazama mkaka. Anasema nini anipeleke kwetu? Anipeleke wapi? Huyu si mteja. Sasa mteja ananipelekaje mimi kwangu? Nikamwambia kaka asante usijali, nitaenda tu mimi mwenyewe nyumbani kwangu napajua. Unajua sisi ni wafanyabiashara za usiku Hatupendagi wateja wapajue tunapokaa. Upo. Yule mkaka nilipomwambia kwa kumshushia yule mkaka akacheka akasema okay poa bana, haina shida. Kwa tulimaliza kula, nikamwaga nikampigia simu bodaboda wangu aje anifuate, na wakati namsubiri yule bodaboda, yule mkaka mstaarabu akasema Mariam, natamani sana nikufahamu vizuri. Natamani nijue uliingiaje katika hii biashara unayoifanya sasa hivi. Najua kuna story nyuma yake. Huwezi tu kuingia kwenye hii biashara hivi hivi. Natamani sana nijue ni kwa nini msichana mdogo mzuri unafanya hii biashara. Mkaka aliongea kwa huzuni. Unajua kwanza nilicheka usoni, yani usoni tu nilicheka, lakini moyoni niliumia sana. Yaani moyoni mpaka chozi lilinitoka. Mkaka japokuwa nilimuonesha tabasamu, lakini akaniambia mbona kama vile unawaza kuna kitu nakifikiria moyoni mwako. Nikamwambia hapana. Hapana, niko tu sawa. Pole sana Mariam. Naomba uchukue hii hapa business card yangu, unipigie ukihitaji company ya mtu asiyekuwa na nguvu za kiume. Ukihitaji company ya mtu ambaye ni hanisi. Ukihitaji company ya mtu ambaye mali zake ni za kishirikina. Ukihitaji company ya mtu ambaye ni kibamia, niko hapa. Na nitakulipa vizuri tu, na tutalala na wala sitokugusa. Mimi utalala tu kama mtoto na nitakulipa vizuri tu. Bwana nisamee kwa yale maneno yangu ya jana bana. Hapo bodaboda yangu akawa amefanyaje? Amefika. Yule kaka kaniambia hela ya bodaboda hii hapa, chukua utampatia. He, nyie alinipa 20,000. Nikamwambia usilinipa jana. Chukua hii ni ya nauri Mariam jamani. Mbona unakuwa hutaki kunielewa? Asante. Mimi huyo nikaondoka nikarudi nyumbani. Niliporudi nikamkuta Jessica shogangu amefanya jamelala. Vile kwanza nilishajifunza kutokuamini sana watu, sikumwambia kitu kuhusu yule mkaka, nikahesabu hela zangu ilikuwa ni ya kutosha jamani. Kuliko hata pesa nazopigaga usiku. Mpaka mwenyewe nilishangaa. Nikakumbuka kadi yake, nikaiangalia, oh, kumbe anaitwa Gian, alafu ni engineer. Maana kadi ndio ilionyesha hivyo. Jina lake ni Gian na ni engineer. Nyie nilimwazia yule mkaka, mbona mzuri vile? Alafu mbona ana kazi ya maana? Mbona ni msomi? Lakini mbona asimamishi? Yaani nikajikuta nimemuonea huruma. Basi siku ikapita, sikumtafuta na sikwenda kudanga kama siku 4 hivi. Niko tu nyumbani. Maana nilikuwa nipo kwenye siku zangu na pesa nilikuwa nayo kashanipatia Gian. Nikaenda zangu kununua nguo na mambo ya saluni na misosi tena, nikabaki mtupu tu sina hata mia. Baada ya kumaliza siku zangu, usiku mwingine kama kawaida inabidi niingie wapi? Barabarani, niingie kazini. Ila sasa safari hii tukawa tumehama kijiwe sasa. Siku hiyo hatukwenda kwenye hiyo kona bayo. Hapo kwanza nishasahau mambo ya Gian, japo namba yake niliisave katika simu. Basi tukaenda mita mita fulani hiyo ya madoni madoni, tukaenda kula vichwa huko Kishua, Masaki Masaki huko. Lakini usiku kulikuwa kama naweza nikasema kuna nuksi. Kabla hata tujapata wateja, defender hii hapa. Kwanza hata tukukimbia kwenye hatukuweza. Wote tukazolewa na polisi. Tukapigwa sana. Tulipandishwa kwenye gari, nakumbuka hiyo siku jamani, hizi biashara hizi nyie, tulipelekwa mpaka kituoni. Huko sasa kituoni ikawa kama ndo una hela unatoka. Sasa mimi nipo na Jessica, hatuna hata hela. Na tu kwanza tulikuwa tumeingia kazini. Hatuna ndugu wa kumuita, hatuna mtu wa kutupatia pesa. Jamani, usiku ule huwezi kuamini, tulikuwa rumande mpaka kesho yake mchana. Ilikuwa ni aibu. Jamani, na zile nguo zetu hatuna hata ndugu, tumepigika na hakuna hata msaada. Wengine kwanza walikuwa wameshatolewa na ndugu zao. Tupo humo ndani tunatukanwa mno na polisi. Maka hapa wachafu nyie, msoko na pesa nyie, ndugu wamewakataa, mpo tu hapa nyie, sasa ni moja kwa moja jela.
Mimi kwanza kusikia hivyo mpaka niliogopa. Nikachekecha kichwa fasta fasta. Likaja wazo pale. Nikaomba nipige simu, kwa nikaruhusiwa, lakini kwa usimamizi. Kwa nikachukua simu yangu nikampigia Gian, naye akapokea, kaka watu maskini ya Mungu. Nikasema halo, mi Jasmini. Hapo nimeyasema hapo msikilizaji, nilishasahau kama Gian nilimdanganya jina kwamba mimi naitwa Mariam. Nikaropoka jina langu la ukweli, maskini ya Mungu. Sasa Gian akawa nijui, akaniambia Jasmini. Jasmini gani? Nikamwambia ni mimi unayenifuataga pale kona, ulinipa business card yako. Sasa polisi akasema we jinga, wewe unapiga simu mtu kumbe hata kujui, malaya wewe wa usiku, umekosa akili nini wewe? Watu wako na familia zao sasa hivi unasumbua sumbua, mtaozea jela nye. Hapo huyu polisi anaongea na simu hivyo, simu iko hewani. Polisi akachukua ile simu akaikata. Mara ile simu ikaita tena, polisi akapokea. Naona Gian akauliza kwamba mimi niko kituo gani. Yule polisi akasema yuko kituo hapa cha kati. Na wakati huo mimi ndo nilikuwa napelekwa rumande, sina tumaini. Sina tumaini na Gian, hata hanijui. Kwa mimi narudishwa wapi? Mahabusu. Nikafikishwa pale mahabusu, nikakaa. Na baada ya muda nikaitwa pale na afande, nikaenda. Mara nikaambiwa chukua vitu vyako, umetolewa kwa dhamana na usirudie tena kujiuza, utafungwa wewe. Nye nilishukuru, lakini sikujua nani kanitoa. Kuangalia pembeni namuona Gian, maskini ya Mungu, pale pale mpaka chozi lilinitoka. Sikuamini Gian amekuja. Sikuamini. Gian akaniambia nyamaza Mariam, twende. Nikamwambia niko na rafiki yangu ninaishi naye pia yupo ndani. Gian akaomba naye amwekee dhamana, hivyo akamtoa naye. Kwa tukatoka nje sasa, na tulipovaa jamani ni aibu. Tukaingia kwenye gari ya Gian, lakini yeye hakuongea kitu. Na muda huo mimi nilikuwa nalia tu. Gian akanyosha gari mpaka katika nyumba fulani hivi, na muda huo mimi sijui hata ni wapi. Akaingia ndani ya geti. Nyie, nyumba ni nzuri tu na sio kubwa sana. Akasema karibuni. Kweli tukashuka tukaingia ndani ya hilo jumba. Akasema nendeni kwanza mkaoge. Akatuonesha pale na chumba, tukaenda tukaoga tukatoka. Akasema kuleni chakula, mimi nakuja sasa hivi. Nikawachukulie nguo ili mpate kuvaa. Tukamwambia sawa, asante. Gian akatoka na gari yake. Jamani, kanyumba ni kazuri, kamepangika vizuri, vitu vya thamani. Basi pale tukala, tulikula na huyu mkaka anaishi hapo pia nadhani, maana ndiye aliyeandaa hiki chakula. Akatoa pale vyombo yule mkaka, akasema mnatumia vinywaji gani? Tukamwambia maji, akaleta tukapokea. Huku tukawa tunaangalia TV, lakini mawazo yangu mimi yote hayapo hapo. Jessica akasema, kwa kweli biashara imekuwa mbaya. Jasmine, naona tu bora mimi nirudi nyumbani. Nirudi nyumbani wapi? Tabora. Hapa tutakufa, maana tumepigwa sana. Nikaambia ni kweli, ni wazo zuri. Je, nauli unatoa wapi? Akasema sijui, yani niondoke tu nikalime. Sasa wakati tunaendelea na maongezi, Gian akarudi, akaleta pale nguo tukavaa, tukamwambia tunaomba tuondoke. Akasema nawapeleka, subirini nile kwanza. Mimi sikubisha, tukamsubiri akala akamaliza, akasema haya twendeni sasa. Kwa hapo tukaanza safari ya nyumbani. Siku hiyo jamani, sikuona sababu ya kumdanganya. Tukaenda naye mpaka Sinza kwetu kabisa. Nikamkaribisha ndani, akaingia, akakaa kidogo bila hata maongezi. Akasema mimi naenda. Nikamwambia okay sawa, karibu tena. Akasema okay asante. Nilimsindikiza nje kwenye gari yake, huku nikawa namshukuru sana G. G alinipa 100,000. Huyu akaondoka zake na wala hata kusema kitu. Siku hiyo hatukutoka kabisa. Ila Jessica aliniuliza sana kuhusu Gian. Alitaka kujua ni nani yangu, na mimi nikamwambia tu yule ni mteja, alinipa namba yake, hakuna cha zaidi. Kwa tukazungumza na Jessica, tukajadili kuhusu yeye kurudi kwao, mimi kuendelea na biashara yangu hapa pada, maana sina pa kwenda sasa. Mimi lazima niendelee kudanga. Kwa tukakubaliana hivyo mimi na Jessica. Na kutokana na aina ya maisha tuliyoyaishi, nilikuwa nikikaa mimi mwenyewe nachukia sana. Kwa hiki ninachokifanya, nikikaa hivi mimi mwenyewe nilikuwa nakichukia sana, bora hata nilivyokuwa na Jessica. Yaani nikikaa hivi mwenyewe kuna muda natafakari afu nasema ni bora ningekuwa, yaani nilikuwa natamani bora hata ningekuwa na maisha fulani hivi ya heshima. Bora hata ningekuwa nina kazi ya maana ya halali, lakini ndo sina. Sina elimu, sina wa kunishika mkono. Kitu ambacho mimi nakijua ni kujiuza tu, na sijai kufanya biashara halali wala hata sijui na ina hiyo biashara halali inafanywaje. Basi nikawaza hivyo, nilikuwa naumia sana. Yaani nikikaa hivi mwenyewe nakaa nawaza nafikiria. Kuna muda yani unakaa hivi unafikiria maisha yako, unaona haya sio maisha. Ila sasa ndo utafanyaje? Usiku ulipofika nikamtumia Gian message.
Ulikuwa bonge message mrefu kweli kweli. Ilikuwa ni message ya kumshukuru yeye. Alafu cha ajabu Gia naye akajibu tu okay, hakuna maneno. Yaani hakuongeza maneno, akajibu tu okay. Hakuwa na maneno mengi wala nini. Siku ya pili yake hatukuenda kudanga, ila siku ya tatu yake njaa ilitutoa, maana pesa ya Gia niliiendea saluni. Mimi na Jessica ile pesa ilivyoisha tulifulia kweli kweli, tukaona hapa tuingie tu kazini. Tukaenda kijiwe tulichokuwa tumekizoea, ila kama gundu hatukupata wateja kabisa. Walikuwa wanachaguliwa wengine tu, si hata hatuchaguliwe. Sisi tukarudi hatuna hata 100. Tukaenda tena siku nyingine wateja hakuna. Ikapita kama wiki mbili, maisha ni magumu mno, hata 100 hatuna, na biashara ndo ngumu mno. Yaani kila siku tunakimbizwa na mapolisi, hatupati pesa. Hapo tunaenda sehemu mbalimbali, tunaenda kujiuza, lakini hatununuliwi. Siku moja tukarudi pale kona bar pale kwenye kijiwe chetu cha siku zote. Tukasimama barabarani. Bwana, si akaja mteja akanichukua chapu tu kwa haraka. Nilishukuru na vile sina hela, naye alikuwa na gari la kawaida tu, sio kali. Nikamwambia utanipa 60,000. Yaani sometimes unaangalia na hadhi ya gari afu unaona huyu nikimpiga malaki laki huyu gari yake yenyewe ukashindwa kuihudumia, nimpige laki 100 ataniweza. Basi nikamwambia bwana sikiliza, mimi utanipa 60,000 mpaka asubuhi. Yule mtu akakubali. Kwa hiyo nikamwacha Jessica bado anafanya anatafuta kichwa. Mimi nikaondoka na yule mteja kwenda kuutumikisha sasa mwili wangu. Jamani, maisha haya hakuna kitu kigumu na kinaumiza kwamba unaishi kwa kutegemea kuuza mwili, na tena kwa wanaume tofauti tofauti. Yaani huna mapenzi nao, huna hisia nao. Kwa mimi nilisahau issue za kupenda. Yaani mtu aje aniambie sijui nakupenda mpenzi wangu, sijui nimechoka kufa kupona, wewe ndo kila kitu, nikinywa maji na kuona kwenye glasi. What? Mapenzi sijui ya kuenjoy hivi na hivi. Mimi nilikuwa kama AI, yani mimi kama roboti, yani mimi kama kifaa tu cha kumfurahisha mwanaume. Yaani wewe maliza umalize haja zako, nilipe pesa yangu hivyo. Kukimbizwa na mapolisi kila siku hivyo. Yaani mimi nilikuwa ni mtu heka heka. Kwanza mimi unitongoze tupendane hivi, zile hisia nilikuwa sina. Mbona utanidinya mpaka asubuhi? Hata kwenye iko kilele cha mlima Kilimanjaro nisifike. Sina zile hisia, yani unifanye fanye hivi basi nipate ho, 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 nipate miemko, sina. Yaani ndo kwanza utajisumbua, utashika huku, utanibinya huku, utanifanya hivi, utanifanya vile. Hata sishtuki. Wewe cha kufanya wewe toa, ingiza, nipe langu, chomoka, sepa. Sina pa kwenda hapa mjini, naishije? Elimu yangu form 2, nitafute hela. Nifanye basi hata biashara. Basi bana, tuendelee na story. Kufika hoteli, yule kaka yule alipitiliza chumbani moja kwa moja bila hata kuchukua funguo. Mimi sikujali sana. Basi alifungua pale mlango, ile kuingia tu na mkuta Gian naye amekaa kitandani. Mungu wangu. Nilishtuka nusu nizimie. Nikasema nini hiki tena? Hawa wanataka kunifanya nini wanaume wawili? Ui. Mimi nikajua huyu mkaka ndo tunakuja tunadinyana. Naingia hotelini chumbani na mkuta Gian. Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu. Hey. Unashtuka nini Mariam? Gian akaniuliza hilo swali kwamba nashtuka nini? Mimi hapo nikakaa kimya. Gian akampa hela yule mkaka. Yule mkaka akaondoka zake. Na hapo nikasema kumbe yule alikuja kuninunua kule barabarani alitumwa na Gian. Kwa hapo nikabaki na Gian. Gian akaniambia nimekumisi. Nimemisi kulala na wewe rafiki yangu. Unifariji na upweke na baridi. Si unaona leo kimvua kimvua hiki cha Dar es Salaam. Hapo mimi nikacheka tu. Nikamwambia natoka tumefahamiana na wewe. Gian, ni kama vile umenipa nuks kwenye maisha yangu. Kwa nini? Biashara yangu ni ngumu. Sipati wateja. Naona kama nibania riziki. Alafu unajua sijui nikuite jina gani, sijui nikuite Mariam, sijui nikuite Jasmine. Vyovyote tu.
Niite vyovyote, ila tujua kabisa umenipa nuksi, umenipa gundu, sipati wateja. Maisha yangu mimi yanaendaje? Mimi nilijua labda kukamatwa kwako na polisi, kupigwa, ungeacha hii biashara yako. Lakini naona upo tu unaendelea. Sijui ni mpaka ufe. Nisikilize G. Naomba uniache. Hii ni biashara kama biashara zingine, upo. Unataka niache alafu niishije hapa mjini? Sina kazi, wala sijasoma, sina ndugu. Haya. Huo house girl, nani atakayeweza kuniajiri mimi? Nimeshakuwa kulumbembe. Kwa hiyo wewe ndo mawazo yako umewaza umeishia hapo yani. Sio maana yake kwamba huwezi kufanya jambo lolote zaidi ya hiko unachokifanya sasa hivi, si ndio? Kwa sababu huna elimu, huna mbele, huna nyuma, huna ndugu, huna nini, si ndio maana yake? Ndio. Nisikilize. Kubadilika unaweza endapo tu ukiamua. Hivi kwa mfano akatokea mtu akakupenda, akaamua kukuoa na kukuweka ndani kabisa, maana wewe ni mrembo sana ujue. Utafanyaje? Ujue mimi nakutizama wewe, una kihuzuni fulani hivi cha ndani ambacho kwangu hukionyeshi. Hiko kihuzuni ndicho ambacho mimi kinanipa mawazo ya kwamba hupendi kufanya hiki unachokifanya kabisa kabisa Jasmine. Ila kuna kitu kinakufanya ufanye hili jambo. Kwa naomba nijue nini kilichokupata kwenye maisha yako mpaka umeamua kuingia huko kwenye hii biashara. Hapo msikilizaji, nilicheka kwa nguvu mpaka nikagalagala kitandani, miguu juu, nikatoa na sigara nikaanza na kuvuta. Je, akaniambia unapenda sana kuvuta sigara? Nikamwambia no. Ila nikiburudisho tu napata steam. Hapo msikilizaji, nilikuwa niko na uhuru, maana nilishaanza kumzoea huyo Gian. Sikiliza basi, sikiliza. Hizo steam zako naomba uzipate ukiwa hauko na mimi, na kuomba usivute hiyo sigara huko chumbani. Msichana mrembo kama wewe, hizo mambo hazikufai. Kwa nini unajichetua hivyo? Sasa wewe mkaka, sigara hutaki nivute, kudinyana hutaki, unataka nini? Okay, subiri. Hapo sasa nikaanza kutoa zile nguo zangu zote, maana najua kabisa kwamba huyu hawezi mkonga wake ufanyaje? Haui dededede. Huyu ataka nikitoa nguo hashtuki. Yaani mtalimbo wake umelala dolo. Kwa nikatoa pale nguo zote nikakaa kitandani. Vipi, mbona umecheka sana? Nikamwambia mi kahaba. Yaani mi changudoa yule aliyoshindikana. Eti nipate mume anioe. Mimi kabisa unaona mimi wa kuolewa. Hivi unaona mimi unaona mimi yani hilo swala la kuolewa mimi we kwako kwa akili yako tu kwa haraka haraka unaona linawezekana? Ndio, inawezekana. Endapo tu ukikubali. Ukikubali kubadilika, ukaacha hizo mambo zako, inawezekana kabisa. Afu je, hebu niongeze kwanza bia. Mao unanisimulia vitu vya abunuwasi tu hapo. Huyo mwanaume kunioa mimi Jasmine. Hey, huyo mwanaume atakuwa hamnazo kichwani. Yaani wewe umekosa wanaume wote huko. Oh, na mpaka nasema wanaume. Huyo mwanaume amekosa wanawake wote huko dunia nzima, aje anguke kwangu mie? Mimi ninajipia gani? Laana zote za dunia hii nishazifanya. Haya, anataka nini hapo mpaka aje anioe mimi? Bia gani unataka? Ah, yoyote, Casto Lager, Casto nini? Nataka pombe ngumu ngumu kali kali. Kwa nini pombe ngumu? Sikiliza, nakuagizia ile ambayo mimi nataka. Sawa. Unahitaji bia ngapi? Nataka nilewe, nipe hata 10. Okay, sawa. Kweli hapo Gian akapiga simu, bia zikaletwa. Baridi zilikuwa kama 10 bia za kike. Nikaanza pale kuzifyonza mdogo mdogo. Yeye akaendelea na maongezi. Eti oh, akitokea mtu hata anataka kukuoa utakubali? Nikamwambia wewe bwana, hizo story hizo bwana, hebu bwana usiwe hivyo bwana na wewe. Mbona unakuwa na story za masimulizi za Uncle J bwana wewe? Wewe umeng'ang'ania kuoa kuoa kuoa. We mimi sasa hivi mtu aje Jamani, hao wanawake wameisha mpaka mtu aje atake kunioa mimi. Hujajibu swali. Ikatokea mtu anataka kuja kukuoa, utakubali? Bwana Gia, nisitaki hizo story zako bwana. Nimeshakwambia bwana, wewe achana nazo mambo bwana. Ongele vitu vingi, mbona vitu viko vingi? Eh? Of course, ongeza sauti ya muziki kwenye TV uko, ongeza sauti. Hapo Gian akaongeza sauti kwenye TV, mimi nikaanza kucheza. Jamani, hapo nacheza sina nguo. Gian nikaona mwenzangu anajifunika blanketi huku amekaa. Alijifunika blanketi kuanzia kiunoni kushuka chini. Mimi hapo nakwambia ndo nakatika vibaya mno. Nishapiga bia zangu nilipiga bia kama 5 hivi. Bia zimepanda kichwani, 2 zimepanda kichwani, 3 zimekimbilia huku. Basi nikaanza kucheza hapo nakwambia, yani nacheza afu nikamwambia na Gian njoo tucheze wote basi. Gian akawa anakataa. Gian akaniambia napenda tu kukuangalia unavyocheza. Ah, basi hapo mimi ndo kama vile akawa amenijaza bicho nakwambia. Nikawa nakatika nakatika natikisa natikisa natikisa. Maana nikitikisa hivi mimi nilikuwa na shape. Si unajua ile? Kwa mshepu huo na ule wimbo sasa. Ile ngoma kama zile za kimduara mduara zile. Ile kata katika kata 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 kata. Basi mimi hapo ndo nakwambia nacheza Gian. Baadaye Gian akaniambia basi mimi ngoja nikaoge najisikia joto. Nikamwambia sawa nenda. Kweli akaenda bafuni akaoga akarudi. Akaniambia njoo lale. Mimi hapo jamani nishapiga bia 6 na speed ya nakwambia speed ya SGR. Yaani hata sielewi. Gian akanichukua akanipeleka kitandani, nikajikuta naanza kulia. Nililia sana sana. Jia akaniuliza nini tena mbona unalia? Mimi hapo niliendelea kulia huku namwambia Gian, wewe ni rafiki yangu, labda utanielewa. Mimi sipendi kujiuza, ila maisha yananifanya nifanye hivi. Sina baba, sina mama, sina ndugu niliyeishi naye. Hata ndugu niliyekuwa naishi naye alikuwa akinitesa sana huko Tunduma. Mume wake akawa ananibaka. Nilikuwa mwanafunzi wa form 2 na bado sikuaminika, nikafukuzwa usiku wa manane. Mtu nilidhani ananipenda kanisaliti na rafiki yangu. Sina mtu duniani, sijasoma, naishije, biashara naijua mimi ni ya baa na kujiuza tu. Hapo sasa nikawa naongea huku nalia hadi yani nililia, na mkumbuke nilikuwa nimekunywa mapombe mpaka nikazima. Nilikuja kuamka ilikuwa ni asubuhi. Tena nilikuja kuamka kwa kuamshwa na Gian. Ilikuwa ni majira ya saa 5. Nikaoga, tukala. Cha kushangaza Gian hakuongea kitu. Akanipeleka mpaka nyumbani, akanipa na pesa nyingi tu. Basi nikaingia ndani, maana yeye alishia tu nje. Nikakuta pale Jessica anasema anaumwa, ikabidi nimpeleke hospitalini, akatibiwa, biashara ikasimama tena. Kwa hiyo ikabidi nimuuguze shoga yangu, siendi kudanga, natumia pesa ya Gian. Gian alinitext siku ya pili yake. Akasema hutakiwi kukata tamaa katika maisha. Sawa, njia uliopo sasa hivi sio njia sahihi, kwani ni hatari kwa afya yako na maisha kwa ujumla. Kuwa tayari kubadilika, alafu hiyo ndoto unayoona ni ya abunuwasi itakuja kuwa kweli. Nasafiri kwenda mkoani kikazi, nikirudi I hope tutaonana na nategemea utakuwa umefikiria nilichokuambia na kutumia hela kiasi kusaidia kipindi ambapo mimi sipo. Please usiende tena kuhangaika usiku. Nyie aliponitumia ujumbe ujue kwanza nilitabasamu, nikamwambia okay sawa asante. Akanitumia pale laki nyingine. Sio laki moja, ilikuwa ni laki 4 mpaka nilishangaa. Nyie kwanza hii laki 4 niliona pesa nyingi mno. Niliendelea kumuuguza Jessica, baada ya wiki akawa anaendelea poa. Hapo mimi nimetumia hela nyingi kwa matibabu yake huyu Jessica, nikaenda kutoa zingine zile M-Pesa, nikawa na kama laki 6 hivi. Nikawa kama laki 6 ndani, maana kodi ilikuwa inaisha mwezi huo, na pia Jessica yeye alikuwa anataka nauli. Hivyo nikamwambia we huna hela, nitakupa kama nauli dia urudi huko kwenu wapi Tabora kama ulivyokuwa umetaka. Jessica akasema sawa. Akasema ila nitakaa kidogo nitarudi, maana nahisi sasa hivi tunajulikana julikana sana dana, ndo maana biashara mbaya. Bora nipotee kidogo alafu nitarudi nitakuwa mpya. Nikamwambia okay poa, ni kweli kabisa shogangu. Jessica akaniambia unaonaje tukienda wote kwetu? Nikamwambia eti Alafu kweli maana mimi sina cha kufanya huku da. Akaniambia poa, tena kule tutakuwa wapya, tutadanga alafu tutarudi tena da. Nikamwambia poa, yani tunabadilisha mikoa, tukienda mkoa mwingine si tunakuwa wanawake wapya, tukirudi tena da tunakuwa tunang'ana tumerenew. Nikajisemesha sasa hapa na laki 6 hizi tulipe kodi miezi miwili ili tuache nyumba.
Huko tukikata miezi miwili itakuwa nini poa. Kwa shogangu Jessica akasema sawa. Hapo sifikiri chochote kingine. Jessica akaniambia tuondoke lini? Mimi nikamwambia bana hata kesho kutwa tu. Akasema poa. Kwa hiyo nikamwambia kesho kutwa mimi niende Kariakoo nikatafute nguo kidogo, alafu nikirudi tukalipie kodi na tukati na tiketi. Kwa Jessica akasema basi sawa, basi tukalala. Muda wote mimi sikuwa namtafuta Giani wala nini. Kesho yake nikachukua 50,000 nikaenda Kariakoo nikanunua nguo chache tu na wigi bwana. Ili narudi ghetto kufungua mlango nilichokikuta. Nusu nizimie. Nusu nizimie. Yaani nilikuta sebule ni nyeupe, sebule tupu. Kuingia vyumbani kutupu empty. Yaani kama vile nyumba ndo mtu anataka kuhamia. Yaani imesafishwa kila kitu. Jamani, nilikaa chini kwanza nikajiuliza, Jessica kakutwa na nini? Mbona hivi? Ina maana tuliibiwa ama imekuwaje? Yaani mpaka nguo zangu hakuna. Zile 550,000. Jamani, nilikaa chini nililia kama mtoto mdogo. Nalalaje, sina hata hela mkononi, nina shilingi 5,000 tu. Nikawaza nimpigie Jessica, nikampigia Jessica lakini hakupokea wala nini. Nilipiga tena na tena, mwishowe simu ikazima. Nikatoka nje maana kulikuwa kuna watu bodaboda jirani, nikauliza kilichokuwa kimetokea kwangu. Ndipo mmoja akaniambia, we, mbona lilikuja Kenta na Jessica alikuwepo kwenye hiyo Kenta? Na Jessica ametuambia mnahama, tumsaidie kuingiza vitu kwenye Kenta na tukamsaidia. He? Nikauliza, he? Amewaambia tunamia wapi? Akasema tukuulize wewe ndugu yake. Mi Mungu wangu. Kwanza mjue nilishangaa, sikuamini. Nikasema okay sawa. Hapo nikarudi ndani nililia. Kodi hakuna, maana tulikuwa tunalipa laki kwa mwezi. Na ndio inaisha bado kama wiki. Mimi naenda wapi? Hata nguo nazo pia, yani na viatu, mawigi jamani, nimenunua hamna kitu. Yaani hapo ndo na vile vitu ambavyo nimetoka navyo Kariakoo ndo niko navyo. Vinguo ambavyo nilienda kununua kwa ajili ya safari. Jamani nyinyi Jessica, mimi nini nimekukosea? Mimi naanza wapi sasa? Mbona mimi kama nina kigundu? Mbona mimi haeleweki? Nilikaa chini hapo nikaanza kulia. Kiukweli nililia. Yaani pale nililia sana. Yaani mahangaiko yote, kujiuza, kutafuta vitu vya nani, kuhangaika, masuala ya kodi, alafu sina kitu, yaani hata nguo. Hata nguo ya ndani. Niliumia sana, nikaona dunia sasa inanielemea. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu, nilipiga goti, nililia kwa uchungu sana. Na nikakumbuka nilikotoka, niliyoyapitia mpaka nilipofikia. Nililia sana, nikasema, E Mungu, E Mungu wangu nisaidie. Nimechoka sana. Ninakuomba Mungu unisaidie. Nikasema, E Mungu, mimi sijawahi kuwa mwema kabisa machoni pako. Hata pa watu sijawahi kuwa mwema. Nimekuwa nikifanya matendo ya aibu, matendo ya maovu sana, kiasi kwamba bila huruma yako na rehema ungeniangamiza zamani sana. Yote ni kwa sababu ya ujinga wangu na kuona ni sababu ya kujikimu katika maisha. E Mungu wangu, naomba unisamee. Nisamee Mungu wangu, natubu kwako, naomba unisaidie mimi mwanao. Sijui naelekea wapi wala sijui naishije kuanzia hapa. Mimi nimechoka kufedheka, nimechoka kudhalilika, mwili wangu huu unadhalilika mno kwa kila mwanaume, nimechoka maisha haya. Sina pa kukamata wala pa kuegamia. Tazama mimi ni yatima, niende wapi Mungu wangu? Hapo msikilizaji, nililia sana. Nikaomba we, nikamaliza, nikatandika pale suruali zile nilizokuwa nimenunua, nikalala. Na top ndo nikajifunika. Siku hiyo sikula kabisa. Kesho yake pia sikula. Siku ya tatu nikawa ni mchovu sana. Mara akaja yule bodaboda. Akaita da Mariam, wewe da Mariam. Maana mtaani mimi nilijitambulisha kama Mariam. Nikaitikia kisha nikafungua mlango. Akasema unaumwa? Nikamwambia ndio. Nini? Maana hujaonekana tokea juzi. Nikamwambia kichwa. Umekula sasa? Nikamwambia hapana. Nakuja basi. Kweli akaenda kununua panado na chakula na maji, akaja pale akanipatia nikala. Akaniambia pole kwa ile kukuta. Nikamwambia asante. Kwa hiyo utafanyaje? Nikamwambia sijui. Kaa basi fikiria, nitakuja baadaye. Mimi nikamwambia okay poa.
Kweli basi jioni akaja akaniletea pale chakula, tena sikuamini. Tukaongea na nikamwambia bado mimi sijajua, nafikiria kuhama pia hapa. Akasema sawa. Hapo kumbukeni na shilingi ile 5,000. Baada ya story huyu bodaboda akaondoka zake. Mimi nikabaki na mawazo, sasa nifanyaje? Nikawaza nikafikiria niende tu kujiuza, nipate hata hela nikatafutika chumba tena uswahilini huko ndani ndani huko, hata huko Tandale sawa tu. Nikawaza nijiuze kwa wanaume wa part time, kwa sababu sinapata wengi. Basi huyo nikaondoka nikaenda basi kwenye bar fulani hivi nikakaa, nikaagiza pale maji madogo, nikaanza kunywa taratibu huku nikiwa nafanyaje, nachezea simu yangu. Mara mkaka mmoja akaja akaniuliza, naweza kukaa na wewe hapa? Nikamwambia kaa tu, haina shida. Kweli akakaa akanisalimia, nikamjibu. Akamuita pale mhudumu akaanza kununulia bia, nikanywa pia na chakula aliniagizia. Mwisho akaniambia bwana, mimi nataka kulala na wewe. Nikamwambia una shilingi ngapi? Akasema ni 20,000. Nikamwambia okay sawa. Tukaenda hapo hapo bar, pana guest hapo pembeni, yani kwenye bar kwa pembeni kuna ka guest bubu. Akachukua pale kwa muda na kisha tukaingia. Tukatoana nguo, sasa tuanze tendo jamani. Kila nilichojaribu mwanaume huyu ngoma ikawa hainyanyuki. Yule mwanaume akasema haiwezekani. Maana mimi mbona nimetoka kutia mtu muda so mrefu? Mbona ilikuwa iko vizuri? Akajaribu wewe wapi? Yule mkaka nakumbuka alianza kunitukana. Mara wewe mchawi wewe, toka humu, mara wewe umerogwa, oh, umefungwa, unanikubali mimi, unaninywea bia zangu, kumbe wewe. Basi mimi hapo nikavaa nguo zangu haraka nikatoka, maana alikuwa amepiga kelele, watu wengi wakawa wanasikia, nikajua hapa kimeshaharibika. Nikahama, nikapanda daladala, nikaenda sehemu nyingine, nikapata mtu nikaenda naye kwenye gari yake, maana inaonyesha alikuwa ni mume wa mtu. Akataka tu show ya chap chap, akakaa kwenye gari yake siti ya nyuma. Sasa ile nimemfungua zipu ya suruali nimshike hivi ndani yake, he, simu yake ikaita. Aliposhika kuangalia ni mke wake, akasema, akapokea ile simu, akamwambia mtoto wake, yani alipopokea ile simu akapewa taarifa kwamba mtoto wake amezidiwa, wanaenda hospitalini. Yule baba akaniambia shuka haraka, shuka haraka. Kweli mimi nikashuka, naye alishuka akapanda mbele akasepa. Jamani mimi nikarudi tena pale baa, nikapata baba mwingine, ili nimetoka naye tuingie zetu kwenye gari yake. Mara nikaanza kusikia matusi kweli kweli, natukanwa, tukavamiwa pale na mkewe yuko na mashoga zake watatu. Kumbe alikuwa anamfuatilia mumewe, sijui ndio kitu kama hiko. Basi nakwambia walikuwa wanatukana matusi makubwa makubwa. Mkewe akasema kumbe uachi hela nyumbani kwa sababu ya huyu malaya mume wangu. Sasa hapo mimi hata kujitetea ile sikuweza. Nikaanza kupigwa jamani, mwanaume hakunitetea kabisa. Nilipewa kichapo cha haja, nikavuliwa mpaka wigi. Na ndio wigi pekee nilobaki nalo kichwani. Nikachaniwa mpaka top, na bahati nzuri ndio nilikuwa nimevaa suruali ya jeans, hawakuichana. Ninachokikumbuka cha mwisho, nilipigwa chupa kisogoni. Pale pale nikaona giza, nikazima. Na kuja kushtuka nimelala tu. Kuangalia hivi nikagundua niko hospitalini. Basi nikataka ninyuke nikashindwa. Akaja mdada niliyegundua kwamba yule alikuwa ni nesi, akanipima pima pale pressure, sijui mapigo ya moyo, akauliza najisikiaje, nikamjibu kizunguzungu. Akasema ndio umeumia sana, pumzika kidogo maana ni muda wako wa dawa. Akanichoma pale sindano mbili, nikasinzia. Nikuja kushtuka tena usiku baada ya kusikia watu wanaongea. Alikuwa ni daktari anapita na nesi. Wakaniuliza maendeleo, nikasema bado mimi kichwa kina naona kinizito mno. Wakasema unahitaji kupumzika. Basi nikapewa tena sindano na dawa za kumeza, nikanywa. Na hiko chumba nilichokuwapo nilikuwa niko peke yangu, ila kuna vitanda vilikuwa viko viwili. Nikasinzia. Kesho yake nikaja nikaamka, nikatembea tembea kidogo, maana nilikuwa najisikia afadhali, japo kichwa kilikuwa ni kizito na muda mwingine kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Nikaona mlango mwingine, acha ule ambao wanatokea manesi, nikaingia. Kumbe bwana ni chooni. Nilipoingia nikajisaidia, nikafungua pale maji yalikuwa ni ya moto, nikaoga. Nikiwa naoga nikasikia kama mtu kaingia hivi chumbani, yani kwenye ile wodi kama kuna mtu kaingia. Ikabidi kwanza nifunge yale maji kule chooni. Nikarudi kwenye ile room, nikakuta pale tena nikakuta na juisi ya box vilikuwa vimewekwa kwenye kikabati kifupi. Nikafunua kile kikontainer, zilikuwa ni chips na kuku, afu pembeni kulikuwa kuna juisi. Nikawaza, hivi nimefikaje fikaje kwanza hapo hospitalini? Na nikakumbuka nilipigwa chupa, basi nikaanza kula. Mara mlango pale ukafunguliwa. Aliingia mkaka na mdada wakanisalimia, nikajua ndio walioleta chakula. Nikawashukuru pale, wakasema hapana, sisi ndo tunafika na sisi ni wahubiri, tunapita kutembelea wagonjwa na kuombea endapo wakitaka. Mimi nikawacheki kweli, mkononi alikuwa ameshika Biblia. Basi yule dada akaniuliza ulipatwa na nini? Nikamwambia ni aibu hata kuyasema. Yule mdada akaniambia anayepaswa kuhukumu ni Mungu tu. Nikasema kwa matendo yangu hata Mungu mwenyewe hawezi kunisikiliza.
Akaniambia dada, hakuna dhambi kubwa kwa Mungu, dhambi zote ni sawa, kuwa na amani basi. Kwa wakanisomea pale vifungu, wakanihubiria pale maneno yaliniingia. Nikajikuta tu nimesema kazi yangu na kile kilichokuwa kimenikuta nikayasema mbele yao. Cha kushangaza ni kwamba hawakushangaa kama ambavyo mimi nilikuwa nimetegemea. Wao tu wakaniambia kwamba Mungu ni mwema sana, na hata Yesu alisema hakuja duniani kwa ajili ya watu wema, alikuja duniani kwa wenye dhambi ili awarudishe kundini. Wakaniuliza pale naitwa nani? Nikawaambia Jasmine. Basi walinihubiria sana, nikasikia huzuni, jamani nililia mno. Wakasema uko tayari kuokoka? Nikasema ndio. Maana walihubiri mengi yalinichoma, nilifikiri na maisha yangu pia, nikaona hapana, namhitaji Mungu anisaidie. Basi wakaniongoza pale sala ya toba kusali, wakaniachia namba zao za simu, maana mimi sikuwa hata na simu. Muda huo wakaondoka. Ila wanatoka tu. Nye. Akaingia Gian. Nilishtuka. Nilishtuka. Gian akaniambia unaendeleaje? Kwanza Gian kitendo cha kuniuliza naendeleaje, pale pale nilianza kulia. Ilibidi anibembeleze nikanyamaza. Akaniambia niendelee kula, yeye ndo kaleta kile chakula. Nikamuuliza nilifikaje fikaje hapa na ulijuaje niko hapa? Nilipiga simu yako akapokea mtu na akaniambia kwamba umevamiwa, umeanguka maeneo ya Sinza. Nikaja nikakukuta umezimia, ulikuwa unavuja damu, ndo nikakuleta hapo hospitalini. Gian, wewe si ulisafiri? Si ulisafiri? Muda nakupigia ndo nilikuwa narudi. Kwa hiyo umerudi jana? Sio jana. Upo hapo wiki ya tatu hii Jasmine. What? Usijali, daktari ameniambia uko vizuri. Ukiendelea hivi utaruhusiwa. Nashukuru sana Gian. Usijali rafiki yangu, wewe zingatia tu kwanza kupona. Tutaongea. Hapo Gian akaondoka, kesho yake akaja na chai. Basi nikakaa kama wiki mbili hospitalini na baada ya hapo niliweza kuruhusiwa. Nikatoka baada ya Gi kuja kunifuata. Tukiwa tuko njiani, Gian akaniambia nikupeleke kwako. Nikamwambia ndio. Mbona sijamuona Jessica rafiki yako? Labda kupata taarifa. Hapo sikutaka kumwambia yale alionikuta, sikutaka kumwambia Gian. Basi kunifikisha pale, mimi nikashuka nikaenda kugonga, tukakuta mpangaji mwingine. Je akasema twende katika gari. Kweli tukaenda tukaingia, kawasha gari tukaanza kuondoka. Akasema Jasmine, hebu niambie nini kimekupata? Nyie pale pale nilianza kulia tena. Akaniambia kulia hakutokusaidia kitu. Sasa niambie basi nini kilichokupata? Hapo ikabidi nimsimulie kila kitu. Akaniambia pole sana. Nikamwambia asante Gian. Aliendesha hadi kwake, nikagundua alikuwa anaishi Mbezi Beach. Maana ile siku ya kwanza sikuweza kuangalia kama alikuwa anaishi Mbezi Beach. Basi tukaingia, akanionyesha pale chumba, akaniambia pumzika. Hapo sina hata nguo zaidi tu ya gauni alilokuwa ameniletea, maana hospitalini nilivaa nguo ya hospitali. Nikapumzika. Jioni basi mimi nikaamshwa kwa ajili ya kunywa maziwa pamoja na keki, nikala. Je akaniambia unaonaje tutoke? Nikamjibu tu sawa, ila mimi sina nguo. Kuna nguo nimekununulia, ila sijui kama utazipenda, maana unapenda nguo fupi fupi. Kweli akanipa, mimi nikamshukuru. Nilienda kuvaa, ilikuwa ni gauni refu, nyie linanichukua shepu na huu uzuri nyie sasa. Do, nilipendeza ile mbaya. Ni vile tu sina vipodozi na nywele zangu ni za asili, zilikuwa ni ndefu, japo nilikuwa navaa mawigi. Nyie nikachana nikatoka, nilipendeza vibaya mno. Akaniambia umependeza sana. Gian aliponiambia kwanza mimi nikacheka. Akamwaga yule houseboy wake aliyemuita Majaliwa, tukaenda sehemu moja hivi panaitwa Rain. Akaagiza pale chakula na bia, akaniambia unywe Savana. Nikamwambia okay sawa. Kiukweli sikuwahi kutoka hivyo na mwanaume toka yule Mr. K, sikuwahi kutoka mimi na mwanaume. Mimi ilikuwa ni baa kidogo na kwenda kutumika. Hivyo siku hiyo nilijiona na mimi ni mwanamke. Basi tukala naye hiyo siku, alikunywa bia, kitu ambacho sikukijua kama anatumia bia. Baada ya kula akaanza kuniuliza, Jasmine, naomba uniambie ukweli kuhusu historia yako, wewe umetokea wapi na una miaka mingapi na pia ndugu zako wako wapi na kwa nini uliamua kuishi maisha haya? Naomba uniambie ukweli kabisa, nataka kuweza kujua kila kitu. Mimi hapo kwanza nilitafakari, maana sikuwahi kumwambia mtu kitu. Na yeye nilimwambia nikiwa nimeelewa nadhani. Kwa akataka kulinganisha maelezo. Nikafikiria vile alivyokuwa amenisaidia mkaka. Nikaona okay, bora tu nimwambie. Basi nikaanza pale kumsimulia toka nimepoteza wazazi wangu, maisha ya kwa shangazi yangu kule Mpemba Tunduma, nilivyoanza mahusiano na Fredi sababu ya shida kuhusu kubakwa na mume wa shangazi, kufukuzwa usiku, nilivyompata dereva Eddie, mkewe akatukuta, kukutana na Dazu, Pia Mr. K, na mwishoni nikamwambia nina miaka 21. Hapo namsimulia nyie huku machozi ananitoka vibaya mno. Akaniambia pole sana na pia siwezi kukulaumu, ila kwa sasa hebu sahau yaliyopita. Nilisikia siku ile pale hospitalini watumishi walikutembelea na ukaamua kuokoka. Je, bado una msimamo huo? Nikamwambia ndio kabisa, kutoka moyoni. Okay, vizuri. Japo leo umekubali kunywa bia. Walokole hawanywi bia, Jasmine. Mungu wangu, unajua nilisahau. Ila mwisho leo. Okay, poa. Ila mimi pia nasali. Mbona ulikuwa unakuja usiku pale tunapojiuza? Siku ya kwanza ile kuja pale. Siku ya kwanza mimi kukuchukua. Nilikuona wakati umekaa na marafiki zako. Mlikuwa mnakunywa mida ya saa 11 hivi. Mimi nilikuwa nimemleta rafiki yangu, alikuwa anakutana na watu wake pale. Kwa hiyo nikajikuta nimevutiwa na nikatamani kukufahamu zaidi. Mimi sijai kuchukua mwanamke pale zaidi yako. So unajua mimi ni Hanisia. So unajua mimi Kibamia. So unajua mimi. Sasa aliposema hivyo mimi nikacheka. Nikamwambia usijali bwana, utakuwa sawa. Siku hiyo Mungu atakutendea. Utapata mwanamke na utapona tatizo lako. Na pia nashukuru kwa kuwa msaada kwangu sana, sina cha kukulipa. Usijali, sawa. Kweli basi tukanywa pale mida ya saa 8 hivi tukaanza kurudi kwake. Akaniuliza ushawahi kupima magonjwa ya ukimwi na magonjwa mengineyo? Nikamwambia hata sijawahi na naogopa sana. Kwa nini? Ina maana ulikuwa hutumii kinga? Nilikuwa natumia na wateja, lakini Freddy, Eddie na Mr. K na Uncle alinibaka na wateja wengine wakorofi wakorofi walikuwa wanapasua kinga makusudi. Na hao sikutumia nao na hatukupima. Mungu ni mwema, wala huna ukimwi. Nikamwambia unasemaje wewe? Yeah, huna ukimwi. Nimepima lini mimi mpaka umejua sina ukimwi? Hospitalini nilimwambia daktari yule rafiki yangu akupime kila kitu. Mimi siamini. Kesho tuende ukapime tena. Sawa. Kwa tuliongea sana na kisha tukarudi home. Tulipofika nikaingia chumbani kwangu, naye akaenda kwake, nikapiga goti nikaomba toba kwanza kwa kunywa zile bia. Nikasali na nikamwomba Mungu anibadilishie maisha yangu, ayafanye yawe ya kumpendeza yeye. Basi nikalala. Kesho yake mimi nikaamka mapema, nikasaidia pale kazi na nikapika pale chai. Kulikuwa kuna mikate, nikapaka Blue Band, na Gian akaamka tukanywa chai, akawa ananitania tania tu pale, tukatoka mpaka hospitalini. Japo nilikuwa na hofu bado. Kwa tukapima wote na majibu yakatoka ya wote. Kweli mimi sikuwa na ukimwi na Gian hana ukimwi. Jamani, nililia kwa furaha, nikasema asante Mungu umeniokoa na sitarudia tena. Basi tukatoka pale, akanipeleka madukani, nikanunua nguo za heshima na viatu. Mawigi sikutaka, maana nilitaka niwe utofauti kabisa na zamani. Basi Gian akasema mimi kuna kazi naenda kuifanya. Chukua usafiri wa ku request, yani Uber, uende nyumbani. Ila ukiwa huko naomba utafakari kitu gani unaweza kufanya, kama ni biashara au kama ni nini, sawa. Nikamwambia okay, sawa. Ila nitawasiliana na wale watumishi, niwe naenda kanisani kwao kuabudu. Okay, sawa. Kweli akanipa pale 100,000, akaniambia hii ya matumizi yako madogo madogo. Nikamwambia sawa, asante. Kwa nikarudi nyumbani, nikapekua nikakuta pale kikaratasi cha namba. Nikawasiliana na watumishi, wakanielekeza kanisa lilipo na wakasema kuna ibada muda huo. Nikampigia Gian, nikamwaga na kumwelekeza kwamba mimi ninapokwenda. Gian akasema sawa. Mimi nikatoka nikapanda pikipiki mpaka kanisani, wakanipokea, nikaongozwa na sala pale ya toba tena. Nikakiri imani yangu, nikaokoka, nikanunua pale na Biblia. Jioni Gian akanipitia, tukaenda nyumbani kwake, nikakaa pale kama wiki. Akasema umefikiri nini cha kufanya? Nikamwambia kusema ule ukweli bwana, mimi sijawahi kufanya biashara yoyote. Basi utaanza hivi. Mimi nina mini supermarket, kuna mtu yuko pale na ni mjamzito, unajua muda wote ule ataenda kujifungua. Hivyo muda huu akufundishe kazi, sawa? Sawa. Nimekutafutia nyumba ya kuishi, maana najua umezoea uhuru, mimi hapa nakubana. Huko unaenda kuwa uhuru, na hata nikipata shemeji Hapa anaongea hivyo Gian huku anacheka. Mimi nikamwambia nashukuru sana. Ila masuala ya wanaume mimi hapana, sina hamu nao. Muda utafika tu. Nikamwambia sidhani. Kesho tutaenda ukapaone kwako. Nikamwambia okay sawa. Siku ikapita, kesho yake nikapelekwa katika hiyo supermarket. Ni kubwa. Mimi kazi yangu ni counter, kupiga hesabu ya vitu vinavyoingia na kutoka na kuchukua hela. Ila kuna anayefanya kazi hiyo.
Mimi nikafundishwa pale, nikasema nitaanza kesho yake, na Jumapili tunafungua mchana. Basi tukatoka na kuelekea katika nyumba sasa. Tukaingia, kulikuwa kuna gate, kuna nyumba kama tatu hivi zinafanana. Nafikiri ni apartment wanaita hivyo. Tukaenda kwenye moja wapo, akasema ya kwako wewe hii hapa. Zile zingine wapangaji ni wengine. Jamani ilikuwa ni kubwa, akafungua pale mlango nikaingia kwanza, sebule ina kila kitu. Sofa, TV, pia kuna dining ina meza na viti, pia jikoni makabati na friji kubwa tu na jiko la gesi kubwa tu. Akasema kuna gesi tayari, ila vyakula itabidi ukanunue. Hiyo nyumba ina vyumba vitatu, vyote vina vitanda. Chagua wewe ni chagua chumba ambacho utakuwa unalala. Nikamwambia kwa mimi ndo nitakuwa naishi hapa? Akasema ndio. Nyie kwanza nilimkumbatia Gian kwa nguvu. Nikamwambia asante sana Gian. Akaniambia wala hata usijali, sitaki urudi kule ulikokuwa. Hapo anaongea huku tumekumbatiana. Jasmine mimi nakwenda kuanza maisha mapya jamani. Hey. Lakini sasa hivi mnajua nini kilichoendelea kwenye hayo maisha mapya? Nisiwe msemaji. Tukutane kwenye sehemu ya tatu. Jamani, sikio la kufa ni la kufa tu. Haya, msikilizaji, nini hasa kilichoweza kuendelea? Tukutane katika sehemu ya tatu ambapo Jasmine anakwenda kuyaanza maisha yake mapya. Mimi nilikusimulia naitwa Ankojay, mzigo kutoka kwake bidada Lisa Mwala. Asante kwa timu yako na kwa heri kwa sasa.